Simulizi yetu inaanzia majira ya saa 8 za usiku ambapo nilisikia kama kuna mtu alikuwa ananiita hivi. Mwanzo nilihisi huenda ilikuwa ni ndoto tu ambayo nilikuwa naota, lakini mpaka naamka bado niliendelea kusikia nilikuwa naitwa, na tena nilikuwa naitwa kwa lile lile jina langu ambalo mtaani walikuwa wamelitunga. Waliacha kuniita jina langu halisi. Nilisikia walikuwa wananiita jina langu la kibibi. Niliamua kukaa sasa kitandani kusudi nisikilize vizuri kabisa kwamba ni nani ambaye alikuwa ananiita na alikuwa na lengo gani na mimi usiku wa manane kama huu kuniita. Nilipoendelea kusikiliza kwa makini, nilisikia ile sauti ilikuwa inatokea nyuma ya nyumba yetu. Niliinuka pale kitandani ambapo nilikuwa nimekaa na kisha kufungua mlango, na kisha nilitoka nje bila kujali kwamba ilikuwa na usiku wala nini. Nilitoka nje na kuzunguka nyuma ya nyumba ambako bado nilikuwa naendelea kusikia nilikuwa naitwa. Lakini muda huu niliona nilikuwa nimeshikwa mkono na mtu ambaye sikuwa namjua kabisa, na kisha yule mtu aliondoka na mimi na wala sikumuuliza kabisa kwamba tulikuwa tunaelekea sehemu gani kwa muda ule. Mara baada ya kutembea kwa dakika chache tulifika mahali chini ya mti. Kulikuwa na watu wengi kwelikweli wamezunguka ule mti, halafu moto ulikuwa umewashwa kwa chini. Yule ambaye alikuwa amenishika mkono aliwaambia wale watu, "Jamani, kibibi huyu hapa nimemleta." Alikuwa anazungumza vile. Basi wale watu walianza kupiga ngoma na kucheza pale pale. Yaani walikuwa wanaonekana kufurahia kweli kweli ujio wangu pale. Mara baada ya kucheza kwa dakika chache, na kisha kuna mmoja ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti akainuka na kisha kunishika mimi na kunikalisha, na huku alikuwa ananinamia kama vile mimi nilikuwa ni mkubwa sana. Na kusema kweli kabisa hakuna ambacho nilikuwa najua kwa muda ule. Basi yule ambaye alikuwa ameinuka akazungumza, "Jamani, wale waliopewa kazi vipi tena?" Alikuwa anauliza vile swali. Mara nikaona vijana wawili walikuwa wamekuja mbele yangu. Mmoja alikuwa amebeba chungu na mwingine alikuwa amebeba pembe. Na kisha vyote nilikabidhiwa mimi. Wakati huo yule ambaye alikuwa amenipisha kiti, ambaye alikuwa ni mama wa makamo, alichukua kile chungu na kisha kuninywesha kidogo kilichomo ndani yake, na mimi nikanywa, lakini nilichefuka kweli kweli kwa sababu kile kitu kilikuwa na ladha kama damu hivi. Na mara baada ya hapo yule mama akazungumza, "Kuanzia sasa jamani, huyo kibibi ndiyo atakuwa ni malkia wetu." Alikuwa anazungumza vile na huku wote walikuwa wanashangilia. Hakuna ambacho nilikuwa naelewa kusema kweli kabisa, msikilizaji. Kwa hivyo nilikuwa nashangaa tu muda wote. Na kisha walianza kucheza sana ngoma mahali pale. Yaani walikuwa wanacheza kweli kweli. Na mara baada ya hapo yule kijana ambaye alikuwa amenishika mkono mwanzoni na kunileta hapo akanishika tena mkono mpaka nyumbani, ambapo niliingia ndani na kulala, hata sikuwa na habari yoyote ile. Asubuhi kulipokucha tu dada yangu akaniamsha na kuniambia, "We kibibi, vipi, ni ndoto gani hizo ambazo unaota ukitembea tembea?" Ndoto dada? Naota nikiwa natembea. Ndiyo, si jana usiku wakati tumelala nilikuwa nakuwa na ukiamka usingizini na kutembea tembea. Lakini mimi usingizi ulinishika sana. Naamka asubuhi naona umelala hoi tena huna hata habari. Unajua mimi nakushangaa sana dada. Mimi mbona nilikuwa sioti ndoto yoyote? Kivipi? Usiku wakati tumelala dada, nilisikia kama nilikuwa naitwa jina langu la kibibi. Basi na mimi nikaamka na kukuta kweli nilikuwa naitwa na mtu. Na hapo ndipo nikainuka na kutoka nje ili kusudi nione ambaye alikuwa ananiita alikuwa ni nani. Halafu mara baada ya kabla sijaendelea kuzungumza nikasikia nilikuwa naitwa kwa nguvu sana na shangazi, kwa sababu pale mimi na dada yangu tulikuwa tunaishi na shangazi. "We kibibi wewe," alikuwa anaita vile kwa nguvu kweli shangazi. Basi nilikurupuka pale kitandani na kutoka nje mpaka alipokuwepo shangazi, ambaye huyu alianza kunisema, "Yaani wewe ukiamka asubuhi tu mapema unaanza kupiga piga story badala uanze kufanya kazi, unakazana tu na story zako hizo." Hapana, sio story shangazi, lakini nilikuwa namuelezea tu dada kile ambacho kimenitokea jana usiku. Sasa kile ambacho kimekutokea wewe jana usiku kinamhusu kitu gani dada yako? Kitu ambacho kimekutokea wewe jana usiku kinamhusu nini dada yako na kuuliza? Hapana shangazi, sio kama kinamhusu, lakini yeye anasema kwamba aliniona nilikuwa naota kama natembea tembea, na mimi sikuwa naota, maana kile ambacho kilinitokea kilikuwa ni ukweli kabisa shangazi. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea shangazi. Shangazi akanishika mkono na kisha kunivutia pembeni kabisa na kisha akanipatia onyo kali.
Na nakupatia onyo kibibi kwamba jambo lolote lile ambalo litakutokea usiku hutakiwi kabisa kulizungumza kwa mtu yoyote mpaka uwe na uthibitisho wa jambo hilo kama kweli limetokea. Kwa hivyo nakuonya tena kwa mara ya pili kibibi, kama kuna jambo lililokutokea funga bakuli lako mara moja, nenda kaendelee kufanya kazi huko. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya ukali kweli kweli shangazi. Nilimwangalia shangazi kwa muda, lakini sikumuelewa kabisa kile ambacho alikuwa anamaanisha. Lakini niliamua kwenda kuendelea tu na kufanya kazi. Kusema kweli kabisa, siku hii ya leo ilikuwa imenipatia mawazo mengi kweli kweli. Nilijikuta nilikuwa natafakari vitu vingi mno kichwani, haswa kuhusu swala la mimi kuamka usiku na kufuata wale watu. Yaani sikuwa nimeelewa kabisa na wala sikuwa na raha kabisa kwa siku hii ya leo. Mpaka usiku ulipofika na kisha kulala. Ilipofika usiku wa manane tena nikaanza kuitwa na mtu akiniita jina langu la kibibi. Niliamka kusikiliza vizuri sauti ile. Ni kweli kabisa nilisikia nilikuwa naitwa. Basi nikainuka na kisha kutoka nje kama kawaida, ambapo yule kijana wa jana akanishika tena mkono kama jana na kwenda naye mpaka ile sehemu ya jana pia. Na kusema kweli kabisa sehemu hii sijui kabisa hata inakuwaje kuwaje, lakini huwa najikuta tumeshafika tu tayari. Niliwakuta watu kama jana tu, lakini leo kila mtu alikuwa ameshika chungu chake kidogo. Halafu yule mama ambaye alinipisha kiti jana kusudi mimi nikae, akanipisha tena na leo, na kisha mwenzake alizungumza. Lakini kwa nini ulikaa wakati unajua kabisa kwamba malkia wetu anakuja? Alikuwa anamuuliza vile mwenzake. Yule mama alicheka sana na kisha alijibu, msijali kabisa jamani, malkia wetu bado ni mgeni, kumbukeni hilo pia. Alizungumza vile huyu mama, na kisha nilikalishwa pale kwenye kiti, na kisha yule mama akaanza kuniambia, malkia wetu, hautakiwi kabisa kutoa mada zozote za huku hata iweje. Hutakiwi kabisa kumaliza mtu yoyote kile ambacho unakutana nacho usiku. Alikuwa anazungumza pale yule mama. Mimi nilikuwa kimya tu muda wote namwangalia. Mara baada ya kuzungumza hivyo sasa yule mama akazungumza na wenzie. Wangapi wanahitaji kusikia sauti ya malkia? Alikuwa anauliza pale swali huyu mama, na watu walijibu kwamba walikuwa wanahitaji kusikia sauti ya malkia. Basi yule mama akaniangalia na kisha kuzungumza. Karibu sana malkia wetu, uzungumze neno. Alikuwa anazungumza pale kunielekezea mimi, na kusema ukweli kabisa sikujua hata nizungumze kitu gani. Lakini nikauliza tu kwamba hapa nilikuwa wapi? Kusema ukweli kabisa hii sauti ambayo nilikuwa nimeitoa hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeiogopa, kwa sababu haikuwa ni sauti yangu ya kawaida ile ambayo nilikuwa naijua. Yule mama kainuka na kisha kumnongoneza kiti yule kaka, na kisha yule kijana kanishika mkono na kunirudisha tena nyumbani. Nikarejea nyumbani ule usiku na kisha kulala tu kana kwamba hakuna baya lolote ambalo lilikuwa limetokea kwangu. Asubuhi ilipofika niliendelea kufikiria sana hayo mambo. Nilikuwa nazidi kutokuwa na raha kabisa, mpaka nikajikuta nilikuwa namkumbuka mama. Nikajikuta nilikuwa nakumbuka vile ambavyo nilikuwa naishi na mama yangu. Basi ikabidi nimuulize swali dada. Dada, hivi mama yetu yuko wapi? Nilikuwa namuuliza vile swali dada, lakini nikashangaa sana kuona kwamba hapa sauti yangu ilikuwa imerejea kama kawaida, tofauti na ile sauti ambayo nilikuwa nimeitoa usiku ule kule ambako nilikuwa nimepelekwa. Dada akanijibu, yaani leo ndo namuulizia mama mdogo wangu. Hivi kweli kibibi umeshasahau kabisa ulipomwambia mama kwamba huko ambako tunaishi ni pazuri sana? Hata upakumbuki kabisa kule nyumbani, umeshasahau? Dada, mimi nimeshawahi kukuambia hivyo kweli? Ndiyo kibibi. Kipindi ukiwa na miaka 5 mama alilia sana hapa, lakini ukasema kwamba wewe unapenda sana kuishi na baba, umesahau? Alikuwa anazungumza vile dada, na kusema kweli kabisa hata sikumbuki kabisa kama nilishawahi kuzungumza hivyo. Lakini pia wasikumbuki kabisa pia ni kwa nini tuliacha kuishi na mama. Ikabidi nimuulize tena swali dada. Ina maana dada ni kwamba na wewe ulimwambia mama kwamba huhitaji kuishi naye au? Hapana, mimi sikusema kwamba sihitaji kuishi na mama, lakini kung'ang'ania kwako wewe kuishi huko ndio kuliniponza na mimi pia kibibi. Mama alisema kwamba muda mdogo wako asumbui, basi ilibidi na mimi nikubali tuishi wote hapa. Lakini bado nimeendelea kujiuliza maswali, kwa nini juzi uliamka usiku na kuanza kutembea tembea? Lakini bado naendelea kujiuliza maswali kibibi, ni kwa nini unaamka usiku na kuanza kutembea tembea?
Inamaanisha kwamba na leo uliniona ama? Ndio nilikuona. Na namuomba sana Mungu anisaidie ili kusudi kama nikikuona tena kesho basi nikushtue ujue kama nakuona. Bora hata unishtue dadangu, kusema kweli kabisa, kwa sababu hata mimi nakuwa sijielewi kabisa. Alikuwa anazungumza vile dada, lakini pale pale shangazi akaniita tena na kuanza kunisema, hivi kibibi, nilikwambia kitu gani jana kuhusu kuamka tu na kuanza kuzungumza zungumza? Nilikwambia wazi kabisa kibibi kwamba sio vyema kuanza kusimulia simulia kilichotokea usiku kwa mtu. Ukiamka acha kuzungumza zungumza, unatakiwa uanze kufanya kazi. Sawa, nimekuelewa vizuri shangazi. Niliitikia tu vile, lakini sikuwa na raha wala nini kusema kweli. Usiku wa siku ile pia ulipofika ilikuwa ni kama kawaida. Usiku wa manane nilisikia nilikuwa naitwa kama ilivyokuwa kawaida. Niliinuka ili kusudi nitoke nje kule ambako nilikuwa naitwa, lakini dada yangu akanishika mkono na kuniambia, "We kibibi, unaelekea wapi sasa?" Nilimsukuma dada yangu ambapo alianguka kwenye kitanda. "We Dabi, unakwenda wapi na kuuliza swali, mbona unanisukuma?" Hapo sasa nikajikuta nilikuwa nashindwa tena kusogea mbele na kuanguka chini kama mzigo. Na sikujua kabisa ni kitu gani tena ambacho kilinitokea kwangu, kwa sababu wakati nakuja kustuka ilikuwa ni asubuhi tayari. Mara baada ya kustuka dadangu sasa alianza kuniambia, jana usiku niliona umeanza yale mashetani yako tena ya kuamka na kuanza kutembea tembea. Nilikuita sana lakini ukaisha kunisukuma mpaka nikaanguka chini. Ulikuwa na nguvu kubwa sana jana Dabi, mpaka nikashangaa. Ikabidi sasa nikuite tena. Ukaanguka kama mzigo na hapo nikakubeba na kukurudisha kitandani mpaka muda huu. Alikuwa anazungumza pale dada, na kusema kweli kabisa nilisha kushangaa shangaa tu pale. Ila kiukweli kabisa nilijihisi nilikuwa na maumivu makali. Nafikiri ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa nimeanguka jana usiku. Nilimwangalia dadangu na kisha nikamuuliza, lakini sasa ni kwa nini nilianguka kama hivyo? Hata mimi sijajua kabisa mpaka sasa mdogo wangu ni kwa nini ulianguka. Lakini ulianguka ghafla tu kama mzigo. Alikuwa anazungumza pale dada. Basi nikaamka pale kitandani na kutoka nje ambapo nilimkuta shangazi alikuwa amekaa tu. Nikamfuata karibu na kisha kumsalimia, lakini akaniangalia na kuzungumza kwa upole. Kibibi mwanangu, kuna kitu ambacho nahitaji tufanye. Ni kitu gani hicho shangazi? Nahitaji tufanye tambiko mwanangu. Tambiko kivipi tena shangazi? Unajua nimekusikia vizuri kabisa ukimweleza dadako kwamba huu unaitwa usiku. Alafu leo nimemsikia dadako kwamba alianguka kama mzigo usiku. Hayo mazingira ni lazima kabisa lifanyike tambiko mwanangu. Lakini mimi mbona nakuwa sielewi shangazi, unamaanisha kitu gani? Utaelewa tu. Baadaye jioni jiandae ili kusudi tuende tukafanye tambiko. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Nilimuitikia tu shangazi, ingawa sikuwa naelewa kabisa hilo tambiko lilikuwa ni la kazi gani. Kutokana na kule kutoelewa kwangu, ikabidi niende kwa dadangu na kumwambia kile ambacho shangazi alikuwa amezungumza. Dada, eti shangazi anasema kwamba inatakiwa tufanye tambiko. Kwa nini tufanye tambiko? Eti kwa sababu huwa nastuka stuka usiku alafu sijielewi. Na amesikia kwamba nilianguka usiku wa jana. Kwa hivyo sasa hapo suluhisho lake ni tambiko ama? Ndio alivyosema yeye shangazi. Mwambie tu kwamba tunataka kwenda na baba huko kwenye tambiko analosema yeye. Alikuwa anazungumza vile dada. Basi na mimi nilikubaliana tu na dada pale, na moja kwa moja nikamfuata shangazi na kisha kumwambia, shangazi, lakini sasa huko kwenye tambiko tunahitaji kwenda pamoja na baba. Mnataka kivipi? Kwani kwenye tambiko naenda na watu wangapi? Tunakwenda mimi pamoja na dadangu Jessica pia. Nitolee ujinga wako hapo kibibi. Kwenye tambiko na kwenda na wewe tu basi. Huyo Jessica atabaki hapa kulinda nyumba. Siwezi kuzunguka zunguka huko na watoto wote mimi. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Nilimwangalia tu shangazi, lakini sikuweza kabisa kumkatalia na hata kumwambia chochote sikuweza. Na ni kweli kabisa jioni ya siku ile ilipofika ndipo shangazi aliponichukua na kisha tulianza kutembea mpaka huko ambapo alikuwa amesema kwamba tunakwenda kufanya tambiko.
Tulifika kule ambapo kwenye hiyo nyumba kulikuwa na wazee wawili pamoja na mama mmoja, na kisha wale wazee wakanikalisha kwenye kiti na kuzungumza. Hapa sasa inabidi tufanye kafara. Umekuja na mbuzi wa kafara? Walikuwa namuuliza pale swali shangazi, ambaye huyu alijibu, ndiyo mbuzi ninaye. Alikuwa anajibu vile shangazi. Mimi muda wote nilikuwa kimya tu, ingawa sikumuona shangazi alikuwa amechukua mbuzi wala nini. Lakini nilishangaa kweli kweli aliposema kwamba eti anaye mbuzi wa kafara. Na kisha niliona mbuzi alikuwa analetwa mbele yangu, ambapo yule mbuzi alichinjwa na kisha damu yake ilinyunyuziwa kwenye kichwa changu, na yule babu alikuwa anazungumza. Kuanzia sasa huyu hataitwa Dabi, jina lake ataitwa Kibibi tu. Alipozungumza vile shangazi pamoja na wale wengine walikuwa wanapiga makofi tu kwa kushangilia, na kisha nikanyweshwa ile damu ya mbuzi na kupakwa pakwa dawa, na kisha ndio nikaondoka na shangazi. Wakati tuko njiani nikamuuliza shangazi, maana hata sikuwa naelewa kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa sasa shangazi, lile ndio tambiko ambalo ulikuwa unasema ama? Ndio mwanangu. Lakini mbona sasa imefanyika kafara ya mbuzi pale? Aliyekuambia kuna tambiko bila kafara ni nani? Tambiko lolote lile lazima liambatane na kafara. Shangazi, asa unaguna kitu gani kibibi? Tambiko lolote lazima liambatane na kafara kama ambavyo nimekuambia. Alikuwa anazidi kuzungumza pale shangazi, na kusema ukweli kabisa sikuwa na maswali mengi kwa shangazi zaidi. Tuliendelea tu na safari kimya kimya bila kuhoji zaidi. Usiku wa siku ile sasa nikiwa nimelala nikasikia tena sauti ilikuwa inaniita kama kawaida. Niliamka na kisha kuinuka pale kitandani ambapo nilikuwa nimelala. Na kisha nilitoka nje ambapo yule kijana wa siku zote alinishika mkono na kisha kwenda na mimi kwenye ile kundi la wale watu. Basi leo nilipofika walinifurahia kweli kweli na kupelekwa kwenye kile kiti ambacho nilikalishwa siku ya kwanza, na kisha yule mama alizungumza. Leo tunamkaribisha malaika wetu rasmi kabisa katika chama chetu jamani. Alikuwa anazungumza vile yule mama, na kisha wote walipiga vigelegele vya furaha. Ilikuwa inaonekana kwamba walikuwa wamependa kweli kweli jambo hilo. Na kisha yule mwanamama akamleta mbuzi mbele na kumchinja, alafu alikinga ile damu kwenye sinia, na kisha mimi nilianza kuchanjwa mwili mzima na kupakwa ile damu ya mbuzi, na kisha nilimuona mwingine alikuwa anazungumza. Jamani, mbuzi hana nguvu sana kama paka. Nimekuja na damu ya paka hapa na yote mpake pia. Alikuwa anazungumza vile. Basi wakanichanja na kunipaka ile damu ya paka pia. Na mimi muda wote nilikuwa nimetulia tu wakati nikifanywa matukio hayo yote. Mara baada ya matukio yale yote sasa yule kijana akanirudisha nyumbani na moja kwa moja nikarudi kitandani na kulala. Asubuhi ilipofika ni dada ndiye ambaye aliniamsha kutoka usingizini na huku alikuwa ananiita. "Wewe kibibi, amka bwana, unajua ni muda gani sasa hivi?" "Kwani ni saa ngapi dada?" Saa 3 kuelekea saa 4 hii. Alikuwa anazungumza vile dada. Basi ni kweli kabisa niliamka na kukaa pale kitandani ambapo dada yangu alikuwa ananiangalia kwa makini na kuniambia, "Na mbona uko hivyo vipi tena?" "Kwani vipi tena dada? Sikuelewi kabisa, uko usoni uko vipi? Kwani nimefanya kitu gani usoni dada? Hebu naenda kaoge kwanza huko." Alikuwa anazungumza vile dada. Basi ni kweli kabisa nikainuka pale kitandani na kutoka nje, na kisha niliandaa maji yangu ili kusudi nikaoge. Lakini kabla sijaenda kuoga, shangazi akaniita na kisha kuniambia, "Siku zote kibibi, ukitoka kuchanjwa basi hutakiwi kabisa kuoga kwanza, ili kusudi dawa ipate kuingia katika mwili vizuri." Nikitoka kuchanjwa kivipi tena shangazi, mbona mimi sielewi? Hebu acha ujinga wewe. Ina maana kwamba hujui kilichofanyika jana usiku au? Kwa hivyo sasa shangazi, kumbe na wewe ulikuwepo kule? Nilikuwa namuuliza vile shangazi. Shangazi alicheka kidogo na kisha kuzungumza. "Usiogope kabisa mwanangu, sawa? Ni mambo ya kawaida kabisa yale. Na ukishayazoea basi utapenda tu kwa hakika." Shangazi, unamaanisha kwamba mambo ya kuitwa na mtu usiku alafu napelekwa sehemu ambayo hujui ni mambo ya kawaida? Na tena ufunge kabisa mdomo wako sawa kibibie. Huyo dada yako Jessica hatakiwi kabisa kujua chochote kuhusu wewe. Nafikiri unaelewa kile ambacho nazungumza, sio? Alikuwa anazungumza vile shangazi. Nilimwangalia tu shangazi na kisha kumjibu, Na Kuelewa vizuri kabisa shangazi. Lakini huyo dada ndio ambaye amesema kwamba nikaoge. Usiende kuoga sawa? Nisikilize mimi mwanangu. Ukienda kuoga utajuta, kwa sababu usiku lazima watakurudia tena. Alikuwa anazungumza vile shangazi. Basi ikabidi yale maji ambayo nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya kuoga niachane nayo tu, kwa sababu sikuwa na umuhimu tena wa kuelekea kuoga. Niliendelea tu na kazi zangu za asubuhi ile siku mpaka jioni nafika, na siku ile ilipita. Nilishukuru sana, siku imepita salama kabisa. Lakini usiku wake mara baada ya kulala nikaitwa na kuchukuliwa tena na yule kijana kama kawaida. Siku ya leo yule mama kule akaniambia, "Kibibi, nakwambia kabisa kwamba ukishazoea huko utapapenda sana. Na tena wewe mwenyewe ndio utakuwa unakuja huko na unaongoza kikao. Na ndio maana tumeamua kukuchagua wewe kwa ndio malkia wetu." Alikuwa anazungumza vile yule mama. Nilikuwa natamani sana kuuliza maswali. Basi nikaamua kufungua kinywa na kisha kuuliza, "Malkia wa nini?" Ile sauti ambayo niliitoa muda ule, kusema ukweli kabisa, iliniogopesha sana. Ile mama alicheka mara baada mimi kuuliza swali hilo na kisha akajibu, "Taratibu utazoea tu kibibi, sawa." Alizungumza vile yule mama na kisha yule kijana akanirudisha nyumbani. Kusema ukweli kabisa msikilizaji, nilikuwa na mawazo sana. Lakini siku ya leo niliweza kwenda kuoga na kubadilisha nguo zangu vizuri, na kisha shangazi akanituma na mimi nikaelekea sehemu ambayo alikuwa amenituma. Nikiwa njiani nilikutana na baba wa makamo kiasi. Alinisimamisha na kisha kunisalimia na kisha akaniambia, "We binti ni mchawi eh?" Alikuwa anazungumza vile huyu mzee. Nilikuwa kimya tu kwa muda nikimwangalia mzee huyu. Mbona unaonekana kushangaa wakati mimi nakuuliza swali? Alikuwa anauliza pale swali mzee huyo. Nikamwangalia tena na kumuuliza pia na mimi swali. "Unaniita vipi mimi mchawi mzee?" Mzee alishika kidogo na kisha kuzungumza. "Acha kupaniki binti yangu. Kwa uhalisia ni kwamba wachawi wengi hawapendi kabisa kujulikana kama wao ni wachawi, na wala hawapendi kabisa kuitwa wachawi. Lakini ungeuliza kwamba nimejua vipi kwamba wewe ni mchawi, basi ningekujibu." Alikuwa anazungumza vile mzee yule. Nikashusha pumzi kidogo na kisha kumuuliza, "Umejua vipi kama mimi ni mchawi?" Ewa, hapo sasa ndio tunakwenda sambamba. Wachawi siku zote lazima tunajuana. Mimi ni mchawi pia, na ndio maana nimejua kwamba wewe ni mwenzangu. Kwani kuna alama mzee au? Ndio, kuna alama. Wachawi wote watu wanakuwa na alama zetu, lakini huwa tunazijua sisi wenyewe tu basi. Kuna alama fulani unazo na mimi ninazo pia. Na tena wewe una cheo kikubwa sana kuliko hata mimi. Wewe una alama za kwamba ni malkia. Alikuwa anazungumza vile mzee yule. Nilishusha pumzi ndefu kwa sababu nilikuwa nahisi kama nilikuwa naota tu ndoto. Huyu mzee aliendelea kuzungumza. "Mimi naitwa Mzee Kombe. Nimekuja tu kidogo kwenye kijiji hiki. Na tena nashukuru sana kukutana na wewe Malkia. Usiku tutakuwa pamoja kwenye kikao." Alikuwa anazungumza vile mzee yule. Na kusema kweli kabisa bado nilikuwa naendelea kumshangaa tu mzee huyo. Akaendelea kuzungumza. "Jina lako anaitwa Kibibi, si ndio? Ndio, anaitwa Kibibi. Ukiamua utakuwa ni mtu hatari sana. Na tena utakuwa ni moto wa kuotea mbali kabisa." Alizungumza vile mzee huyo na kisha aliondoka zake. Na kusema ukweli kabisa nilikuwa najishangaa tu muda wote. Nilifika kwenye nyumba ambayo shangazi alikuwa amenituma, na hapo alitoka kijana mwenye lika kama langu, labda alikuwa amenipita kidogo tu. Nikamsalimia na kisha akaniuliza, "Ndio umetumwa na shangazi sio?" Niliitikia kwamba ndio nilikuwa nimetumwa na shangazi, lakini sikuelewa kabisa inakuwa vipi na yeye alikuwa anamuita shangazi yangu kwamba alikuwa ni shangazi yake. Na kisha yule kijana akaingia ndani na kunitolea mfuko akanikabidhi nimpelekee shangazi. Basi nikaondoka pale na ule mfuko, lakini nikawa najiuliza sana kwa nini ule mzee alikuwa ameniita kwamba mimi ni mchawi. Nilikuwa natembea njia nzima na huko nilikuwa na maswali mengi sana kichwani. Mpaka nafika nyumbani bado nilikuwa najiuliza sana maswali kwamba inakuwaje kuwaje. Nilipofika tu dadangu akaniita, "We Dabi wewe." Nilishtuka sana mara baada ya dada kuniita vile, kama vile hilo Dabi sio jina langu. Mpaka dada akaniuliza, Mbona umestuka sana hivyo mara baada ya kukuita? Alikuwa anauliza vile swali dada, na ghafla shangazi alitokea pale pale na kuanza kumfokea dada. Mtaani kote hapa watu wanamuita kibibi. Ni kitu gani ambacho kinakuwasha mdomoni mpaka unamuita huyo ni Dabi? Lakini hili ndio jina lake halisi kabisa shanga. Jina lake halisi kitu gani bana? Simuona mdogo wako alivyostuka hivyo ulivyomuita Dabi? Hebu acha ujinga wa Jessica bana. Utampoteza mdogo wako kwa ujinga wako mwenyewe. Haileta huo mzigo kibibi. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Ni kweli kabisa, nilisogea na kisha kumkabidhi shangazi ule mfuko na kisha nikaingia ndani kwa sababu mimi nilikuwa kama sielewelewe vile. Usiku wa leo ulipofika kama kawaida nikasikia nilikuwa naitwa. Basi nikainuka na kisha kutoka nje bila kujielewa. Na kisha yule kijana akanishika mkono na kunipeleka kwenye ile sehemu ambayo huwa tunakutana siku zote. Nilipofika ilikuwa ni kama kawaida. Nilipishwa kwenye kiti na kisha kukaa mimi pale, na kisha yule mama akaniambia, Malkia, kuna mtu ambaye ni mgeni wetu hapa. Kwa hivyo natakiwa wewe ndio umkaribishe. Alikuwa anazungumza pale yule mama, na mimi nikamuuliza huyo mama kivipi? Na kusema kweli sauti yangu iliyokuwa inatoka mdomoni ilikuwa inanitetemesha hata mimi mwenyewe, kwa sababu haikuwa ni sauti yangu halisi ile ambayo nilikuwa nimezoea. Yule mama mara baada ya kumuuliza vile swali akawaambia wenzake, jamani, mnajua Malkia bado hajajua jinsi gani ya kujiweka sawa. Ngoja nimkaribishe huyo mgeni kwa niaba yake. Yule mama alizungumza pale kisha alipiga makofi matatu. Mara akatokea yule mzee ambaye nilikutana naye mchana, na alikuja mbele yangu na huku alikuwa anatabasamu na huku alikuwa ananisujudia na kuzungumza. Nilikwambia vizuri kabisa ule mchana, lakini Malkia, alikuwa anazungumza pale huyo mzee. Mimi nilikuwa kimya tu maana sikuwa naelewa kitu kabisa. Basi waliendelea tu na ngoma pale, na huku alikuwa anatoa maelekezo ambayo bado mimi nilikuwa sielewi. Na kisha huyo mama kama kawaida alizungumza, mrudisheni sasa Malkia jamani, naona bado hajazoea. Alizungumza vile yule mama, lakini yule mzee mgeni pia alizungumza. Hivi nyinyi mnadhani kwamba atazoea lini? Hata kwetu tumekuwa na wageni kama hawa ambao wanashindwa kabisa kukubaliana na hali halisi. Tukishindwa kumfanya azoee, tatizo litabaki kwa kwetu. Huyu anatakiwa kuzoea. Kumbukeni kwamba ndio malkia wetu wa Kilinge, na kwa jinsi ambavyo namuona atakuja kuwa mtu hatari sana huyu. Alikuwa anazungumza vile yule mzee, na kisha yule mama akauliza swali. Kwa sasa walikuwa na shauri kitu gani kifanyike? Alikuwa anauliza vile swali huyo mama. Yule mzee akiwa amejawa na tabasamu mzito akajibu, hapa inatakiwa kufanyika kafara ya uchawi. Alizungumza vile yule mzee, na wote walionekana kukubaliana na hilo swala ambalo alikuwa amezungumza na kupiga makofi ya furaha na vigelegele. Na kisha yule mzee akaendelea kuzungumza. Kwa sasa anaweza kwenda, lakini kesho tuhakikishe inafanyika hiyo kafara ya uchawi. Alikuwa anazungumza vile mzee yule. Wote walionekana kunisujudia mimi, na kisha yule kijana akanishika mkono kama kawaida, akanipeleka mpaka nyumbani ambako nikarudi ndani na kulala. Asubuhi mapema kabisa dada yangu alikuwa akinitikisa na kutaka niamke. We kibibi wewe, amka. Niliamka na kisha kukaa kitandani, na huku nilikuwa namwangalia dada. Dada akaanza kuniambia, mdogo wangu, nimeota vibaya sana leo kuhusu mama yetu. Umeota vibaya dada kuhusu mama kivipi? Mama amefanyaje tena? Kusema kweli kabisa sijui kibibi, lakini twende kwanza tukachimbe dawa. Dawa ya nini tena dada? Dawa ya kumkinga mama yetu asipatwe na mambo mabaya. Alikuwa anazungumza vile dada. Ni kweli kabisa sikumkatalia dadangu kile ambacho alikuwa anazungumzia, kwa sababu niliinuka na kisha tulitoka nje na kwenda kwenye pori dogo kuchimba dawa. Tukiwa kule kuchimba dawa pamoja na dada, kuna maswali ambayo nilikuwa namuuliza. Dada, kwa nini nani ambaye alikufundisha kuhusu hizi dawa ambazo tunachimba huko? Ni bibi tu ndio alinifundisha. Bibi gani huyo dada? Hivyo mkumbuke bibi yetu kibibi au? Ni bibi mzaa mama, alikuwa anatupenda sana. Unajua sisi mwanzo tulikuwa tunaishi na mama kwa mama yake, yani bibi yetu sisi. Lakini baba aliamua kuja kutuchukua, ndio tukaja huku kwa shangazi.
Na wewe ndiye ambaye waliongoza kumkata kabisa mama, ukasema kwamba unahitaji kuishi na shangazi. Lakini dada, mbona mimi hata sikumbuki jamani kama nilikuwa nahitaji kuishi na shangazi? Alafu nina hamu sana kumuona mama, maana sijamuona muda mrefu sana. Unatamani siku moja umuone mama eh? Ndio, natamani sana kusema ukweli. Kuna mzizi ambao dada alishimba na kisha kunipatia mkononi na kisha akaniambia, sasa zungumza, sema kwamba namuombea mama yangu ulinzi na asidhurika na chochote kile, ili kusudi mimi nipate kumuona akiwa mzima wa afya kabisa. E Mungu nisaidie. Alikuwa ananipatia maelekezo hayo dada. Basi ni kweli kabisa, na mimi nikarudia yale maneno ambayo alikuwa amezungumza dada, na kisha dada akasema kwamba tunaweza kurejea sasa nyumbani na hakuna dawa ambayo tulikuwa tumechimba nyingine yoyote wala nini zaidi ya ule mzizi tu basi. Moja kwa moja ni kweli kabisa tukarejea nyumbani, lakini shangazi alipotuona tu akaniita kwa hasira sana. We kibibi, njoo hapa upesi. Alikuwa ananiita vile shangazi, na dada akazungumza kwa sauti ya chini, usiende kibibi, twende kwanza ndani mara moja. Nikamsikiliza dada na kisha kweli tukaingia ndani. Yaani kile kitendo kilionekana kilikuwa kimemshukiza kweli kweli shangazi, kwa sababu alikuja ndani kwa hasira kweli kweli, na moja kwa moja alimshika dada yangu na kisha kumnasa vibao vya nguvu, na huku alikuwa anafoka. Mjinga sana wewe. Yaani mimi namuita mdogo wako kibibi alafu namzuia kwamba asije kunisikiliza mimi? Kichaa mkubwa kabisa wewe. Na leo nakwambia kabisa kwamba humu ndani hupati chakula siku nzima. Alikuwa anazungumza pale shangazi na kisha alitoka ndani kwa hasira kubwa. Lakini dada alitikisa kichwa kidogo na kisha kuzungumza. Mimi sijali wala nini. Alizungumza vile kisha alielekea kulala, na mimi niliendelea tu na kazi nyingine za pale nyumbani. Usiku wa siku ile ilikuwa ni kama kawaida. Niliitwa na kisha kwenda kwenye kile kilinge na yule kijana. Nilifika pale na kisha kukalishwa kwenye kiti na kisha wakanisujudia kama kawaida, na kisha yule mzee akazungumza. Si mnaona kwamba kila siku mpaka aende kuchukuliwa na aletwe? Ni sawa kwa sababu yeye ndio malkia wetu. Lakini kumbukeni yeye ana nguvu kubwa sana kuliko nguvu yetu sisi. Anaweza kufanya kitu kwa mawazo tu. Akiamua kufanya kitu basi kinafanyika mara moja. Alikuwa anazungumza pale mzee yule. Wote waliinama chini na kisha yule mama akazungumza. Basi ifanyike ile kafara ya uchawi. Alikuwa anazungumza pale yule mama. Nikasikia sauti nyingine tena ilikuwa anazungumza. Haitawezekana tena kufanyika kwa sababu kuna kitu ambacho amekifanya leo mchana. Labda tuelengeshe sehemu nyingine, lakini inaweza kuleta madhara. Lakini ilengesheni tu, kwa sababu kuleta madhara kwenye uchawi ni jambo la kawaida, hasa kwa mtu ambaye tunaamua kumwamini kama malkia. Alikuwa anazidi kuzungumza pale mzee yule. Wote waliinamisha vichwa vyao chini kuonekana kwamba walikuwa wamekubali, na kisha walianza kucheza ngoma. Ambacho mimi sikuwa nimeelewa ni kwamba kwa nini walikuwa wanamsikiliza sana huyu mzee wakati walikuwa wamesema kwamba yeye alikuwa ni mgeni. Yaani mgeni leo anakuwa ni mwenye sauti kuliko wenyeji. Hapo ndipo sikuwa nimeelewa kitu kabisa kwa kweli. Lakini kwa siku ya leo nilishtuka tu nikiwa nimerudi ndani. Hata sikujua kabisa nilikuwa nimerudishwa muda gani na yule kijana. Mara baada ya kurejea nilikaa tu kitandani mpaka asubuhi ilipofika. Dada naye aliwahi sana kuamka siku ile na kisha kuniuliza, mbona umewahi sana kuamka siku ya leo kibibi, vipi tena? Kwani siku hizi wewe unione nikiwa naota ndoto za kutembea tembea usiku kama mwanzo ama? Hapana, kwa sasa sikuoni kabisa wanatembea tembea usiku. Lakini mdogo wangu, kusema kweli kabisa njaa inaniuma sana. Si unajua kwamba jana sijala, shangazi ameninyima chakula. Naomba kaniletee chakula basi jikoni. Alikuwa anazungumza vile dada. Ni kweli kabisa niliinuka pale kitandani na moja kwa moja kuelekea jikoni, lakini hapakuwa na chakula chochote. Natamani ningepata chakula nimpelekee dada. Nilikuwa najisemea vile tu, lakini ghafla pale pale nikashangaa kuona sahani ya chakula mbele yangu, lakini sikushtuka sana. Zaidi nikabeba ile sahani na kisha kumpelekea dada chakula, ambaye huyo alifurahia kweli kweli na kuanza kula kile chakula kwa haraka haraka kwa sababu alikuwa anahisi njaa sana. Mara baada ya dada kumaliza kula chakula sasa ndiyo tulikaa na kuanza kuzungumza mawili matatu, lakini kama kawaida shangazi akaniita pale pale.
Niliitika na kisha kwenda kumsikiliza shangazi. Siku zote wanakuambia kwamba ukiamka unatakiwa kuwahi kufanya kazi na sio kuanza kuzungumza mambo yasiyoeleweka kabisa na dada yako asiyejielewa yule. Yaani dada Jessica ndio anasema kwamba hajielewi shangazi? Unafikiri kwamba anajielewa na kitu gani yule? Sio mzima kabisa dada yako yule, hajielewi kabisa. Alikuwa anazungumza vile shangazi na kisha akamuita dada Jessica ambaye huyu alikwenda na kisha kumsalimia. Nafikiri leo ndio umekula jeuri yako sio? Haya, fagia uwanja. Alikuwa anazungumza vile shangazi. Dada Jessica hakujibu kitu zaidi, alichukua fagio na kuanza kufagia uwanja kama ambavyo alikuwa ameelezwa. Wakati nikiwa naendelea tu na kazi zangu za hapa na pale, kuna nyumba ya jirani nilisikia watu walikuwa wanazungumza. Ikabidi sasa nitege masikio na kusikiliza vizuri kile ambacho walikuwa wanazungumza. Jamani, mbona niliweka chakula changu mezani hapa, nia yangu niende kunawa alafu nije kula. Cha ajabu naona chakula hakipo, vipi, kimeelekea wapi? Mambo ya mazingira haya unajua. Siamini kabisa katika mazingira mimi. Lakini naamini kwamba kuna mtu kanafanya mchezo mchafu. Kwani unafikiri kwamba mtu alikovizia anakuja kubeba sahani yako ya chakula ama? Ndio, unahisi hivyo kabisa. Yaani nina hasira kweli kweli na huyo mtu balaa. Nikimpata nasema kabisa kwamba mazangu ama zake. Utamfanya kitu gani sasa? Si unanijua vizuri eh? Nitampatia kipigo hatoka amini kabisa. Walikuwa wanazungumza wale tu wale watu. Nikaacha kuwasikiliza na kuondoka zangu. Hata sikuanza kabisa kama huenda ni kile chakula ambacho mimi nilimpelekea dada yangu. Sikuwa na wazo kama hilo kabisa. Nilielekea zangu ndani na kukuta vile vyombo vilikuwa pale pale chumbani. Ila kusema kweli dadangu anaye ni mchafu jamani. Ndio maana siku zote wanagombana kabisa na shangazi. Sasa amekula amemaliza, alafu anaacha vyombo hapa hapa chumbani ili iweje? Kamwachia nani sasa hivi vyombo hapa chumbani? Nilikuwa najisemea vile tu. Nikaamua kuchukua vile vyombo na kisha kutoka navyo nje. Nikiwa nimebeba vile vyombo mara akatokea yule jirani yetu na kisha kumuita mwenzie. Semeni, semeni njoo uone mwezi wangu yule pale. Mimi nilikuwa nimesimama tu na vile vyombo nikiwa namshangaa tu huyo mtu. Na kisha alisogea karibu yangu na kuninasa kibao. Nilipatwa na hasira kubwa kweli kweli ambazo sijawahi kabisa kupatwa nazo hata mara moja. Nikajikuta nilikuwa namwangalia kwa jicho kali kweli kweli huyo mtu. Mara ghafla yule dada alianza kutokwa na majipu mwili mzima na huko nilikuwa namwangalia pale pale. Shangazi alitoka ndani kwa haraka sana na kunishika mkono mpaka chumbani kwake. Na kusema kweli kabisa nilikuwa naonekana kwamba nilikuwa na hasira sana muda ule. Basi shangazi kule ndani akaanza kuzungumza. Punguza hasira kibibi, sawa eh? Unaweza kuua mtu alafu tutashikwa uchawi hapa, sawa? Sio vizuri kabisa kwa watu kushikwa uchawi. Lakini ameninasa kibao shangazi. Sawa, amekupiga na kibao. Ungeweza kumpatia adhabu nyingine basi, lakini sio ile adhabu ya ghafla tu. Tutahamishwa kabisa mji hapa mwanangu. Narudia tena kusema kwamba sio vizuri kabisa kushikwa uchawi, tutafukuzwa. Lakini nilikuwa nimepandwa na hasira sana shangazi. Najua vizuri kabisa mwanangu, lakini ile haifai kabisa mbele za watu. Hebu sogea karibu, sawa? Alikuwa anazungumza vile shangazi, na kisha ni kweli kabisa nikasogea karibu yake, akanishika mikono yangu na kuna maneno alizungumza hata sikuyaelewa kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani. Na ghafla tukuwepo mle ndani tena. Tulikuwa kwenye maeneo ya pori kidogo, na alikuja ule mzee Kombe na kisha kuzungumza. Nilisema mimi mwanzo kwamba huyu ana nguvu kubwa sana. Kwa sasa tunafanyaje? Maana kumtazama tu mtu ameshamtoa majipu mwili mzima, hiyo ni nguvu ya ajabu sana hiyo. Na huyo aliyetolewa majibu ni haki yake kabisa huyo. Anaanza vipi kumnasa kibao Malkia? Anafikiri kwamba kila mtu anayemwona mbele yake ni wa kumnasa kibao tu. Huyu ni Malkia huyu. Unampiga vipi kibao Malkia? Ana makosa sana yule, na ni haki yake kutolewa majipu mwili mzima. Kwa sasa tunafanyaje? Maana ni jirani yetu. Tulia kwanza. Wakajitibia wenyewe tu, lakini huyu Malkia anatakiwa kufundishwa kwa ukaribu zaidi ili kusudi kufanya nguvu zake zisionekane wazi kwa watu. Yule mzee alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaonekana kuchuma baadhi ya majani na kunipaka, na kisha tulishikana mikono na shangazi na kurejea tena kule chumbani kwake.
Usiku wa siku ya leo hata sikuitwa, lakini tu nilishtuka, nilikuwa kilingeni tayari, hata sikujua nilikuwa nimeenda vipi. Wote walikuwa wananipigia makofi kunikaribisha, kisha yule mama akazungumza. Jamani, leo tumepata kuwa na nguvu ya malkia wazi kabisa. Akichukia basi anaweza kufanya jambo lolote lile baya. Yaani huyu kweli ana haki kabisa kuwa malkia wetu, wala hatukukosea kabisa kumchagua. Alikuwa anazungumza pale yule mama. Watu wote wakaninamia kwa heshima, na pale pale yule mama akazungumza. Unatakiwa kujikubali jinsi ulivyo malkia wetu. Wewe ni mtu wa juu sana hapa. Halafu ni mtu ambaye unapendwa sana. Wakati yule mama anazungumza hayo yote, mimi nilikuwa kimya tu. Basi wakaninamia tena kwa heshima, na kisha mwingine akazungumza. Ni sawa tu kwa malkia kwetu kuzungumza jambo lolote. Si unajua tena nguvu yake kwetu ni kubwa sana. Alizungumza pale, kisha wakaleta paka pale mbele. Paka alichinjwa na kisha nikamiminiwa damu yake, nikanywa yote na hata sikuwa na kinyaa wala nini. Na mara baada ya pale nikajikuta tu nimesharejea tayari nyumbani. Asubuhi kulipokucha, alikuwa ni dadangu Jessica ambaye huyu alikuwa ni mtu wa kwanza kuniamsha na kuanza kuniuliza maswali. Mdogo wangu, hivi ni kweli kabisa ulimwangalia yule dada tatu alafu akaota majipu mwili mzima? Mbona mimi sijui chochote kile dada? Hujui kitu gani kibibi wakati nasikia ulimwangalia kwa jicho baya mpaka aliota majipu mwili mzima? Kwani mimi nina jicho baya dada? Alafu naweza vipi kumwangalia mtu alafu akaota majibu? Hiyo inawezekana vipi dada? Mimi sijui kabisa mdogo wangu. Lakini watu wanasema kwamba jicho lako baya ndio sababu ya yeye kuota majipu mwili mzima. Dada, mimi sidhani kabisa kama nahusika na yeye kuota majipu. Aya, tuamke basi tuende kuchota maji. Lakini nimechoka sana dada. Umefanya kazi gani mpaka unasema kwamba umechoka? Kulala na kuamka tu ndo unasema kwamba umechoka? Hebu inuka huko. Alikuwa anazungumza vile dada. Basi ni kweli kabisa nikainuka na kisha mimi na dada tulitoka nje na kuchukua ndoo zetu na kwenda kuchota maji. Tulichota maji safari moja na kupeleka jikoni, ambapo tuligawana pipa mbili za jikoni, ambapo kama kawaida mimi huwa najaza pipa moja na yeye pia huwa anajaza pipa jingine. Basi tukarudi tena safari ya pili mtoni, na kusema kweli kabisa sikuwa najisikia kabisa kuchota maji. Natamani hata nimpate mtu achote maji kwa niaba yangu. Nilikuwa nawaza vile tu moyoni. Nikamwona wale Semeni alikuwa anakuja pale pale mtoni na kuchota maji. Na mimi nikazungumza. Na tena huyu Semeni ndio anijazie pipa kabisa. Yaani ajaze kwanza kwetu na kisha ndio aende kwao. Hapo sikuchota tena maji. Yaani ile safari nikarejea nyumbani na kisha kwenda kulala. Mara baada ya muda dada alikuja chumbani na kisha kuzungumza. Yaani umerudi tena kulala kibibi, umeshajaza pipa kweli? Nenda kaangalie kama sijajaza pipa. Dada alitoka na kisha kwenda jikoni kuangalia, na mara baada ya dakika chache akarejea chumbani na huku alikuwa na staajabu tu. Kumbe umejaza kweli. Sikuwezi kabisa mdogo wangu. Wewe ni hatari kweli kweli. Mimi bado namalizia, bado ndoo mbili za kujazia. Wacha nikamalizie. Alizungumza vile dada na kisha kwenda kumalizia, na mimi nikabaki nilikuwa na shaka tu, kwa sababu nilianza kupenda jinsi vile ambavyo nilikuwa nasema tu na kisha jambo linafanyika. Na zamani nilikuwa nateseka kweli jamani. Na kumbe njia ya kuishi kwa furaha ilikuwa ni rahisi tu kama hivi. Siku zote nilikuwa sijui kabisa jamani. Na hii ndio raha yenyewe sasa. Nilikuwa nazungumza vile tu mwenyewe na kisha nikatulia nilikuwa na tafakari. Basi dada yangu alimaliza kuchota maji na kisha kuja chumbani na huku alikuwa anazungumza. Nimechoka sana jamani, lakini nimeuonea huruma sana Semeni. Kwa nini tena dada? Si alikuwa anabeba maji ndoo huku na huku, lakini huwezi amini, bado hajajaza kabisa pipa lao mpaka sasa hivi. He, pole yake. Nilizungumza vile tu, hata sikuonekana kujali wala nini. Yaani yale malalamiko kwangu yalikuwa ni kama kawaida tu, nilikuwa nimeshaanza kuzoea ile hali. Jioni ya siku ya leo baba yetu alikuja na tulifurahia kweli kweli kumuona. Tulimpokea vizuri kabisa pale, lakini baba alikuja kutupatia taarifa ya msiba.
Bibi yenu amefariki dunia jamani. Alikuwa anazungumza vile baba, na kusema kweli kabisa tulishtuka mno. Dada alianza kulia pale pale, lakini mimi nilikuwa kimya tu muda wote kwa sababu bibi mwenyewe sikuwa namjua wala nini. Basi baba alianza kumbembeleza dada kwamba anyamaze. Ni kazi ya Mungu mwanangu, hautakiwi kabisa kukufuru kwa kulia sana. Alikuwa anazungumza vile baba. Dada alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na uchungu kweli kweli. Ni kwa nini sasa afe bibi? Lakini nilikuwa natamani sana kumuona tena bibi yangu siku nyingine. Nampenda sana bibi. Alikuwa anazungumza vile dada kwa sauti ya uchungu kweli kweli. Baba alikuwa anaendelea kumnyamazisha dada, na kisha baba akaniangalia mimi na kuniuliza, vipi Dabi, huumizwa na kifo cha bibi yako? Mbona hata hujastuka mara baada ya kupokea taarifa za msiba? Alikuwa anauliza pale swali baba, na pale pale shangazi akaja na kumwambia baba, kaka huyo haitwi tena Dabi, jina lake siku hizi anaitwa Kibibi. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Baba alimwangalia kweli kweli shangazi kwa muda na kumuuliza, dada, kweli hata salamu umekuja kuniona hapa hata salamu? Samahani kaka, habari za leo? Habari sio salama sana. Nimekuja kuwapatia taarifa kwamba bibi yao amefariki dunia. Alizungumza vile baba, napo shangazi alikaa na kushangaa kidogo. Yaani kwamba mama mkwe wako amefariki dunia? Ndio. Ndio maana nimekuja hapa kuwapatia taarifa kusudi kesho nije kuwachukua wakamwone mama yao na kumfariji pia. Kwani wameshazika tayari ama bado? Bado hawajazika. Basi ngoja mimi nikushauri kaka. Subiri kwanza wazike ndio upeleke watoto. Bado ni watoto wadogo, sio vizuri kabisa kwenda kushuhudia maiti. Nafikiri watazika kesho ama kesho kutwa hivi. Basi mara baada ya kesho kutwa ndio uje kuwachukua kwenda kusalimia huo msiba. Alikuwa anazungumza vile shangazi, lakini na mimi nikazungumza. Jamani, kwani kuna ubaya gani kwa sisi kwenda kabla bibi hajazikwa? Nilikuwa nauliza vile swali, shangazi akaniangalia na kisha kuniambia, nitakupatia sababu vizuri kabisa baadaye mwanangu, lakini nyinyi bado ni watoto wadogo sana, haifai kabisa kwenda kwenye mazishi, sawa? Alikuwa anazungumza pale shangazi. Baba alikubali tu na kisha kukaa sana pale kwa sababu aliondoka zake muda ule ule, lakini tulikuwa na maswali mengi kwelikweli ya kujiuliza na dada. Hakuna mtu ambaye alikuwa ni mdogo kati yetu eti wa kushindwa kuhudhuria msiba. Alafu shangazi anasema kwamba sisi tulikuwa bado ni watoto kuhudhuria mazishi. Ilikuwa inashangaza kweli kweli kwa shangazi kusema kwamba sisi bado tulikuwa ni wadogo. Majira ya saa 3 za usiku nilifuata shangazi na kisha kumuuliza tena swali. Hivi shangazi, ni kwa nini ulikataa kwamba sisi tusielekee msibani kwa sasa mpaka mazishi yafanyike? Mbona sisi sio watoto wadogo shangazi, kama vile ambavyo ulikuwa umesema? Tungeweza tu kwenda msibani kwa bibi na kufanya shughuli zote za mazishi shangazi. Nilikuwa nazungumza baada kumwelekezea shangazi. We kibibi, hebu uwe na akili njema basi mwanangu. Wewe bado ni mchanga kabisa kwenye haya mambo. Hujui tu kwamba bibi yako amekufa kwa sababu yako wewe. Halafu wewe na uchanga wako uelekee msibani? Lazima utakwenda kuharibu mambo kabisa. Mimi ni mchanga kivipi tena shangazi? Hivi ni kwa nini huelewi kile ambacho nazungumza kibibi? Nielewe kwanza basi mimi shangazi yako. Wewe bado hufai kabisa kuhudhuria mazishi. Alafu mambo tunayozungumza na wewe ni marufuku kabisa kumweleza dadako Jessica. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri kabisa, si ndio? Alikuwa anazungumza vile shangazi. Nilimwangalia tu shangazi na kumuitikia, na kisha nilikwenda ndani ambapo dada Jessica alianza kuniuliza maswali. Kibibi, hivyo unaelewa ni kwa nini shangazi ametukataza kabisa kuelekea kwenye msiba mpaka wazike? Kusema kweli kabisa hata mimi sielewi dada. Huyu shangazi sio mtu mzuri kabisa huyu. Atakuwa ni mchawi huyu. Alikuwa anazungumza vile dada na kunifanya nistuke kidogo na kumuuliza swali. Umejua vipi kama shangazi ni mchawi? Tunaishi hapa tu na shangazi, lakini najua sio mtu mzuri nakwambia. Shangazi ana mambo mengi sana yule. Lazima atakuwa ni mchawi tu. Alikuwa anazidi kuzungumza vile dada. Hata sikutaka kuendelea kuzungumza na dada kuhusu habari kama hizo. Nilibaki tu kimya.
Usiku wa leo ulipofika ilikuwa ni kama kawaida. Niliitwa na kisha kuchukuliwa na yule kijana mpaka pale kwenye kilinge, lakini ile nilivyofika tu wote wakanipigia makofi na kunipongeza, na mmoja akazungumza. Naona sasa malkia umeanza kuiva. Huwezi kufanya kazi wewe mwenyewe wakati una nguvu za kimalkia. Alikuwa anazungumza vile, nikawa nawaangalia tu, na mwingine akazungumza pia. Yaani mimi kusema kweli kabisa nimefurahi sana kuona malkia wetu kachotewa maji na mtu mwingine. Lakini kama tukiendelea kuwa karibu na malkia na kumfundisha vitu vingi zaidi, basi ataweza kupata shida kabisa. Alikuwa anazungumza vile mwingine. Waliendelea tu kunipongeza pale kama hivyo, na kisha alichinjwa paka kama kawaida, nikapewa damu yake ninywe, na huku nilikuwa naambia kwamba ndio nguvu zangu zilikuwa zinazidi na kupewa ujasiri wa hali ya juu. Una uwezo wa kufanya chochote kile malkia wetu. Yaani kitu chochote kile ambacho utahitaji kufanya basi unaweza kufanya. Hakuna mtu yoyote anaweza kukuzuia malkia. Alikuwa anazungumza vile. Nilikuwa natabasamu tu muda wote wakati wao walikuwa wanazungumza. Na kisha wakaniambia kwamba nizungumze neno. Na mimi sasa nikazungumza. Asanteni. Nilizungumza vile, lakini ile sauti kama kawaida ilinishtua kweli kweli hata mimi mwenyewe, kwa sababu sauti yangu ilikuwa ni kubwa alafu ilikuwa ni yenye mtetemeko mkubwa. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe ilikuwa inaniogopesha kweli kweli. Na kisha yule mama akazungumza tena. Kwa sasa umeshaanza kuzoea malkia. Hauna sababu ya kurudishwa tena na mtu nyumbani. Unaweza kurejea mwenyewe tu kama jana. Ni kweli kabisa, mara baada ya kuzungumza vile muda mfupi tu nikajikuta nilikuwa kitandani. Nikalala tu kwa muda ule. Leo nikiwa nimetulia tu hapa nyumbani nikiwa nawaza kuhusu hii sera kubwa ya uchawi. Mara alikuja pale nyumbani mama Tatu, na huku alikuwa na binti yake ambaye huyo alikuwa na majipu mwili mzima mpaka alikuwa anatia huruma kwa kweli, kwa sababu majipu yalikuwa yamemtoka mpaka usoni. Huyu mama yake alipofika kwangu alipiga magoti na huku machozi alikuwa anamtoka, na kisha alizungumza. Nakuomba sana kibibi, nakuomba sana umsamehe mtoto wangu, angalia vile ambavyo anateseka, anatia huruma. Nakuomba sana umsamehe binti yangu. Alikuwa anazungumza vile mama yake na Tatu. Nikamwangalia Tatu na kisha nikamwangalia tena na huyu mama na kumuuliza swali. Kwani mama, unafikiri kwamba mimi ndio ambaye nimesababisha huyo kuwa na majipu kama hivi? Nilikuwa namuuliza vile swali huyo mama. Mama huyo alikuwa analia tu muda wote na kuendelea kumwombea mtoto wake msamaha. Naomba umsamehe sana binti yangu. Najua kabisa kwamba amekukosea sana. Hawa watoto wengine akili zao zinakuwaga ni mbovu sana mwanangu. Nakuomba msamehe sana binti yangu. Alikuwa anazidi kuzungumza vile, na kusema ukweli kabisa nilimhurumia na kumwambia, sawa, nimeshamsamehe. Hata mimi nilishangaa kweli kweli kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, kwa sababu dakika ile ile Tatu alipona majipu yake, yaani majipu yalipotea yote katika mwili wake dakika ile ile. Na kusema kweli kabisa nilishangaa sana, kwa sababu sikuwa nimefikiria kabisa kitu kama kile. Huyu mama alinishukuru sana pamoja na mtoto wake Tatu mwenyewe, na kisha waliondoka zao. Bado nilikuwa najiuliza maswali sana kwamba mimi nilikuwa na uwezo mkubwa kiasi gani? Yaani naweza kumpatia mtu majipu mwili mzima, alafu naweza kuzungumza neno moja tu na kisha majipu yote yakapona. Nilikuwa nashangaa kweli kweli, kwa sababu uwezo huu nilikuwa naona kwamba ni uwezo wa hali ya juu sana. Mara shangazi alikuja pale pale na kisha kuniita. Kwa hivyo nikaenda kumsikiliza kujua ni kitu gani ambacho alikuwa ananitia. Yaani akili zako wewe kibibi da. Hivyo nafikiri kwamba kwa kile ambacho umefanya pale si ndo watu wamekuona kwamba wewe ni mchawi kabisa. Kwa nini nimefanya vibaya shangazi ama? Usirudie tena kufanya kama vile. Hivyo nafikiri kwamba jamii kama itajua wewe ndio mchawi itakuwaje? Watakutenga kabisa na utaona maisha ni magumu sana. Unatakiwa kuwa makini sana kwa chochote kile ambacho unafanya. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Nilimwangalia tu shangazi, lakini mimi sikuona kosa langu kabisa katika kuwasamehe wale watu. Niliona ilikuwa ni kawaida tu kuwasamehe watu walionikosea. Usiku ulipofika sikuja kuitwa kama ambavyo siku zote wanaitwa. Lakini nikajigeuza tu kitandani na kushtukia nilikuwa tayari kule kilingeni. Lakini hapakuwa na mtu yoyote zaidi yangu tu kwa siku ile.
Basi nikawa nashangaa tu na sikujua kabisa kitu gani ambacho nifanye. Na katika kushangaa kweli nikagusanyisha viganja vyangu na kupiga kofi moja la mshangao. Lakini cha ajabu ni kwamba wote walifika pale mara baada ya kupiga hilo kofi. Na tena leo ilinishangaza kweli kweli, kwa sababu mpaka shangazi yangu alikuwa pale pia. Wote waliinamia katika kuonyesha kwamba walikuwa wananiheshimu. Yaani mimi nilikuwa nashangaa tu. Na kisha walipiga makofi kunipongeza na huku yule mzee alikuwa anazungumza. Tumekuja hapa kuitika wito wako Malkia. Kusema ukweli kabisa mimi nilikuwa na mshangao tu kiasi kwamba sikuweza kabisa kuzungumza lolote. Yule mama ambaye huwa ananipitishia kiti alikuja pembeni yangu na kisha kuniambia kwa taratibu kabisa, wewe ndio malkia wetu kwa sasa. Ulichofanya leo ni kutuita wote kwenye kikao, na ndio maana leo unaona mpaka sura ngeni ambazo hujawahi kabisa kuziona hapa. Unaweza kutoa agizo lolote hapa na kisha likafanyika. Alikuwa anazungumza vile yule mama, na mimi nikamuuliza huyo mama kwa sauti ya kunongoneza, lakini haikuwa ni sauti kali kama ile ambayo huwa anazungumza. Sasa nizungumze kitu gani? Nilikuwa nauliza vile swali, ile mama akaniambia tena, waambie kwamba leo kila mmoja hakikisha watu kwenye sehemu yake walali kwa raha. Yaani wawafanyishe kazi mpaka waamke wakiwa wameshuka asubuhi. Sasa nitaanzaje kusema kama hivyo? Wewe sema tu kwamba leo kawafanyisheni kazi watu, hakuna kulala kwa raha. Sema tu hivyo basi. Basi ni kweli kabisa, na mimi nilizungumza kama vile ambavyo huyo mama alikuwa amezungumza, na sauti ilitoka kubwa sana. Hapo sasa wote walionekana kufurahia mara baada mimi kuzungumza vile, na yule babu akazungumza. Na ili kurahisisha mambo itabidi tupate damu pia kutokea kwa watu. Alikuwa anazungumza vile mzee yule. Muda mfupi tu kuna mtu alikuja pale na bakuli la damu, hata sijui alikuwa ameletwa wapi, lakini wote walikunywa ile damu. Na kisha niligeuka nyuma na kujikuta tena nilikuwa kitandani nyumbani na kuendelea kulala. Asubuhi kulipokucha niliamka na kujinyosha nyosha, lakini nilimshangaa kweli kweli dadangu Jessica. Alikuwa hoi na usingizi, wakati siku zote yeye ndio huwa anakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuamka na kuniamsha mimi. Basi nikamsogelea na kisha kumwamsha. Dada, dada Jessica. Nilikuwa namwamsha vile dada. Dada aliamka na kisha kujinyosha, na huku alikuwa anapiga miayo sana na kuzungumza. Nimechoka kweli leo. Umechoka kwa sababu gani wakati ulikuwa umelala tu? Hata sijui, lakini nimechoka sana kusema kweli. Nahisi kama kuna mtu alikuwa ananipiga piga jamani usiku. Bora hata ningelala na dawa yangu leo. Alikuwa anazungumza pale Jessica. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kafara ya Uchawi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kafara ya Uchawi. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza pale ambapo tulikuwa tumeshia. Ilikuwa ni pale ambapo binti Kibibi sasa alikuwa anaonekana kuzoea ile hali ya kuingizwa katika uchawi, na sasa alikuwa ametawazwa rasmi kabisa kwamba ndio malkia wao. Na tunafahamu kabisa kwamba inawezekana shangazi yake ambaye walikuwa wanaishi naye ndio alikuwa ni chanzo cha yeye kuingia katika uchawi. Je, ni kitu gani ambacho kiliendelea? Usiku wa leo aliwaagiza watu akawafanyishe kazi watu wote mitaani kwao waamke wamechoka. Ni kweli kabisa inawezekana walifanya hiyo kazi, kwa sababu anashangaa kuona hata dadake Jessica alikuwa anaamka akiwa analalamika kwamba alikuwa amechoka. Hii ni sehemu ya pili na huu ni msimu wa kwanza wa simulizi hii. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Asubuhi kulipokucha niliamka na kisha kujinyosha nyosha, Lakini nilishangaa kweli kweli kuona dadangu Jessica alikuwa hoi usingizini, wakati siku zote yeye ndiye ambaye huwa anakuwa wa kwanza kabisa kuamka na huwa ananiamsha na mimi. Basi nikamsogelea na kisha kumwamsha. Dada, dada Jessica. Dada aliamka na huku alikuwa anajinyosha na huku alikuwa anapiga miayo sana na kuzungumza. Nimechoka sana leo. Umechoka kwa sababu gani tena dada? Hata sijui kabisa kusema kweli, lakini nimechoka sana. Nahisi kama kuna mtu alikuwa ananipiga piga jamani usiku mzima. Bora hata ningelala na dawa yangu leo. Bora ungelala na dawa? Ndio, kuna dawa fulani bibi alinifundisha kujikinga na wachawi usiku. Yaani huu mtaa una wachawi sana huu. Na shangazi pia naamini kabisa kwamba ni mchawi, kwa sababu watu wengi wanamsema kwamba ni mchawi, na siku zote wanasema kwamba lisemalo lipo. Dada, ndio hivyo sasa nakwambia. Shangazi yetu sio mtu mzuri kabisa. Nimechoka sana leo yani. Naona ushawa amenichezea sana usiku. Natamani hata kuendelea kulala tu. Alikuwa anazungumza pale dada. Mara shangazi akaingia chumbani pale pale na kisha kuzungumza. Yaani nyinyi bado mmelala tu mpaka sasa hivi? Kuna kazi nyingi sana za kufanya huko nje. Haya, inukeni. Yaani na Jessica akili fupi kabisa, umelegeza na macho kabisa mpaka sasa hivi. Inuka hapo upesi ukafanya kazi. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Basi mimi pamoja na dada tuliinuka. Dada alikuwa hajiwezi kabisa na aliinuka kwa kujilazimisha tu. Ilipofika mida ya saa 10 za jioni, baba alifika tena pale kwa shangazi na kusema kwamba alikuwa amekuja kutufuata. Mama yetu alikuwa anatamani sana kutuona. Hapo shangazi akamuuliza, kaka, kwani mmeshazika tayari ama? Baba akajibu kwamba tayari walikuwa wameshazika. Na kisha shangazi akaniomba mimi kidogo chumbani kwake kabla ya kuondoka. Basi tulijiandaa vizuri kabisa na kisha kabla ya kuondoka ndipo sasa nilikuwa na chumbani kwa shangazi kumsikiliza alikuwa ameniitia kitu gani. Basi akanikarisha kwenye kiti na kisha kuniambia, sasa kibibi, ni marufuku kusema chochote kile ambacho kinatokea usiku. Kila unapotembea unatembea kama malkia na ujitahidi kurudi mapema kabisa, kwa sababu ile kafara ya uchawi bado haijamalizika kuhusu wewe. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Nilimuitikia tu shangazi na kisha akanichanja kwenye utosi wangu na kunipaka dawa, na kisha akanipatia kitu kama kifimbo kidogo, akasema kwamba kilikuwa ni kitu cha muhimu sana kwangu. Hapo sasa nikamalizana na shangazi na kuondoka zangu. Mara baada ya hapo baba alimwaga shangazi na kisha mimi, baba pamoja na dada Jessica tuliondoka, na huko njiani dada alikuwa anazungumza. Yaani nikifika tu kwa mama mimi siwezi tena kurudi huku kwa shangazi. Utarudi mwenyewe tu kibibi. Jamani dada, kwa nini unasema hivyo? Hivyo nafikiri kwamba mimi napenda kukaa kwa shangazi miaka yote. Sikuwa tu na namna ya kurudi kwa mama yangu, lakini leo narudi kwa mama na sirudi tena kwa shangazi. Alikuwa anazungumza pale dada Jessica. Hapo sikumsupport kitu chochote kile. Tulikuwa tunaendelea tuna safari ambapo baba alisema kwamba tutafika asubuhi yake. Usiku tukiwa katika lile basi, nilijikuta nilikuwa napatwa na usingizi na kulala. Kwa kawaida nilikuwa nimelala, lakini mimi mwenyewe kabisa sikuwa nimelala, kwa sababu nilikuwa macho kabisa na niliweza kuona baadhi ya wachawi ambao nao tulikuwa nao mle kwenye basi. Yani nao pia walikuwa nasafiri. Na sio kwamba ni wachawi ambao huwa tunakuwa nao kwenye kile kilinge pamoja, lakini kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanafanyika na ishara zilikuwa zinafanyika mle kwenye basi, na niliweza kuwatambua vizuri kabisa kwamba hao walikuwa ni wachawi. Hapo ndipo sasa niligundua kumbe wachawi walikuwa ni wengi pia, na mle kwenye basi tulikuwa ni kama wanne hivi. Na kisha kuna ishara ilifanyika na wote wanne tukajikuta tupo juu ya ile basi, na kisha mmoja alizungumza. Dahili basi naona limepandwa na vigogo kweli kweli. Maana kama mngekuwa ni wachawi wa kawaida msingeweza kabisa kufika hapa juu kwa haraka kama hivi. Nilikuwa nataka kujua tu ni aina gani ya wachawi ambao wapo humo kwenye gari. Sasa hapo mbele kuna vigogo wengine wameandaa ajali. Tunatakiwa tuizuie hiyo ajali. Twendeni kwa pamoja sasa. Alikuwa anazungumza pale moja. Tulishikana mikono na kisha kujistukia wote tuko mbele ya barabara. Yaani mimi sikuwa naelewa kabisa kitu, hata mambo vile ambavyo yalikuwa yanafanyika pale sikuelewa kabisa. Lakini tu kila mtu alirejea kwenye siti yake kama kawaida.
Mara baada ya safari ya masaa machache tulifanikiwa kufika majira ya saa 5 za asubuhi. Basi tulishuka, lakini yule mchawi ambaye tulikuwa tumefahamiana naye kwenye basi alisogea na kisha kuniaga, na mimi nilitabasamu na kisha baba kaniuliza, "Yaani tayari ushafahamiana na watu kwenye basi mwanangu?" Alikuwa anauliza pale swali baba. Dadangu Jessica alicheka kidogo na kisha kumwambia baba, "Baba, huyu kibibi kujulikana ndio kawaida yake kabisa. Yaani huko kwa shangazi watu wote wanamjua. Kwa sasa siku hizi kibibi ndio limekuwa ni jina lako halisi pia?" "Ndio baba, ndio jina langu." "Umelipenda kabisa hilo jina?" Alikuwa anauliza pale maswali baba. Nilitabasamu na kisha kumjibu kwa hakika kwamba nilikuwa nimelipenda hilo jina na nilikuwa nimelikubali vizuri tu. Basi baba alianza kutongoza kuelekea nyumbani alipo mama yetu, na tulipofika pale mama alilia kweli kweli mara baada ya kutuona. Alitukumbatia na huku alikuwa analia kweli kweli na kisha kuzungumza. Mama yangu alikuwa anatamani sana kuwaona tena, lakini amefariki dunia bila hata kuwaona wajukuu zake. Inauma sana sana wanangu. Alikuwa anazungumza vile mama kwa sauti ya uchungu kweli kweli. Dadangu Jessica alikuwa analia tu, lakini mimi nilikuwa kimya tu muda wote. Ikabidi mama niulize, "Ina maana kwamba Dabi wewe hujanikumbuka kabisa mama yako? Hata bibi yako mkumbuke na unasikia kwamba amefariki dunia hata huzuniki?" "Mama, mimi siitwi Dabi, naitwa Kibibi." Nilikuwa nazungumza vile. Mama alikuwa anaendelea kuonyesha simanzi na kuniambia, "Sawa, niliambiwa na shangazi yako. Lakini je, hukunikumbuka kabisa hata mimi mama yako mwanangu? Ni mimi mama yako mzazi kabisa mwanangu." Alikuwa anazungumza vile mama na kisha akamwangalia baba na kuanza kulia, na huku alikuwa anasema, "Haya yote waliyataka wewe mara baada ya kuninyang'anya watoto wangu. Hautaki kabisa hata waje kunisalimia na kunijulia hali. Hautaki kabisa niwe nao karibu. Ona sasa walichofanya kwa watoto wangu. Hawanikumbuki kabisa mimi mama yao." Alikuwa anazungumza pale mama. Baba alisogea karibu na mama na kisha kumpoza kwa yale machungu ambayo alikuwa nayo. Kwa hivyo pale ilikuwa ni kilio tupu. Jioni ya siku ya leo ilibidi watupeleke kuona kaburi la bibi kwa sababu hatukuwepo wakati mazishi yalipokuwa yanafanyika. Basi moja kwa moja tulifika kwenye ile kaburi, lakini tuliposimama pale nilihisi kusisimka kweli kweli mwili wote mpaka kichwa kilianza kuniuma, na kisha nikaomba kurudi nikadai kwamba kichwa kinaniuma sana, na kisha mama akawaambia kwamba waniongoze nikapumzike. Basi ni kweli kabisa nilikwenda kupumzika, lakini pale ambapo nilikuwa nimelala, ukiangalia utaona nilikuwa nimelala, lakini ukweli sikuwa nimelala kabisa, kwa sababu nilikuja kuchukuliwa na shangazi na kuwa naye kwenye sehemu nyingine kabisa. Basi shangazi akaanza kuniambia huku ambako alikuwa amenipeleka, imebidi nije nikuchukue kwa dharura. Wewe kibibi bado ni mchanga kabisa, usifanye mambo bila maelekezo, sawa? Sasa napata wapi hayo maelekezo ambayo wanasema? Sikiliza nikwambie kibibi, ukiwa na kitu cha tofauti kabisa nenda sehemu iliyotulia na upige makofi mara 3, na kisha mimi nitakuja mara moja. Yaani umenipatia kazi sana leo kuja kukuchunguza wewe tu. Unajijua kabisa kwamba wewe bado ni mchanga kabisa kwenye mambo. Unakwenda vipi kwenye kaburi bichi ambalo bado halijawa na siku nyingi? Lakini mimi sikuwa najua kabisa shangazi, ndio ujue kabisa hivyo nakwambia. Unaweza kuanza kuropoka vitu pale. Hutakiwi kabisa kufanya kitu chochote bila kuuliza. Nilikukataza kabisa kwenda msibani kwa sababu sije kuharibu. Haya, fungua mdomo wako sasa. Alikuwa anazungumza vile shangazi. Ni kweli kabisa nikafunga mdomo wangu na kisha shangazi akaniwekea kipande cha nyama, nikaanza kutafuna tu mdomoni mpaka nakuja kushtuka pale usingizini, bado nilikuwa naendelea kutafuna tu. Usiku ulipofika siku ya leo, hakuna mtu yoyote ambaye alikuja kuniita wala sikuenda mahali popote pale. Nililala tu mpaka asubuhi vizuri. Niliamka mapema kabisa na kutoka nje na wote niliwakuta pale, na kisha mama akaniambia, Dabi, ongozana basi na hawa wanakwenda mtoni, nawe ukaoge huko. Ni vizuri sana kuoga mtoni mwanangu. Alikuwa anazungumza pale mama na mimi nikakubali, na kisha niliongozana na wale vijana wa rika langu ambao walikuwa kama watatu hivi. Moja kwa moja tulifika mtoni na hapa nilitaka kuanza kuoga, lakini kuna sauti ilikuwa inaniambia, wewe ni malkia, Utaoga vipi mbele hawa watu? Ilikuwa ni sauti ambayo nilikuwa nasikia inaniambia vile. Kwa hivyo sasa nikaamua kuingia sehemu kidogo iliyojificha na kuoga, na kisha tulianza kuondoka pale mtoni. Lakini kuna mtu alinishika kwa nyuma nikisimama na kisha kugeuka. Nilimuona alikuwa ni ule mchawi wa siku ile kwenye basi. Niliwaangalia wale wenzangu ambao tulikuwa pamoja, niliona walikuwa wanaongoza njia. Wenzangu wananiacha. Nilimwambia vile. Kwani utashindwa kujieleza? Kuna maelezo yoyote yanamshinda mchawi? Alikuwa anazungumza vile. Nikamwangalia tu na kisha akaniuliza, mbona sijakuona jana usiku kwenye kikao? Mimi hata sijui. Wewe ni mchanga, sio? Aliuliza vile swali, nikaitikia kwa kichwa kwamba ndio. Kila sehemu kuna wachawi, sawa? Na kila sehemu vikao vya kishawi huwa vinafanyika. Ukiwa mgeni unatakiwa kuja na kujitambulisha kusudi kuweza kufanya kazi zako za kishawi vizuri na kupata usaidizi kutoka kwa wengine. Unaitwa nani? Mimi naitwa Kibibi. Oh, nimesisimka sana mara baada ya kusikia jina lako. Hebu naomba nipatie kiganja chako cha mkono. Alikuwa anazungumza vile. Ni kweli kabisa nilimsogezea mkono wangu na alipoushika tu akaniambia, unaonekana kwamba una nguvu kubwa sana, na tena sio nguvu za kawaida. Yaani wewe sio wa kawaida kabisa Kibibi. Nitakusaidia katika mambo yote na kukaribisha sana leo usiku katika mkutano wetu. Alikuwa anazungumza vile, nikamwangalia na kisha kumwambia, lakini mimi ni malkia. Ndio anajua. Na una nguvu kweli za kuwa malkia. Hebu tembea tuone. Alizungumza vile. Nilianza kutembea pale, lakini sikuwa natembea kwenye ardhi kwa sababu niliinuka juu juu, hata sikuwa na kanyaga chini, mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Basi wale mtu alicheka kweli kweli na kisha kuzungumza, ni kweli kabisa una nguvu za kimalikia. Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Kuna watu wanajifanya wajuaji sana hapa kijijini, lakini wewe ndio mwisho wa yote. Hongera sana Kibibi. Alizungumza vile na kisha nikarejea kutembea kawaida na kuachana na huyu mchawi, na kisha nikarejea nyumbani. Mara baada ya kufika tu pale nyumbani, mama alikuwa ananishangaa kweli kweli na kuniuliza maswali. Yaani Dabi ndio umekuwa mwenyewe kiasi kama hicho kweli? Alikuwa anauliza pale swali, lakini kiukweli sikupenda kabisa mamangu vile ambavyo alikuwa ananiita Dabi. Sikuwa napenda kabisa, hata sijui ni kwa nini, lakini sikuwa napenda kabisa. Nilichukia. Nikamwangalia mama kwa jicho hilo. Ghafla mama alianza kuwashwa mwili mzima, kwa sababu alianza kujikuna hovyo tu kama katembelewa na washawasha. Hapo niligundua makosa ambayo nilikuwa nimefanya. Nilisogea karibu na kisha kumwambia, pole mama, nimekusamehe. Pale pale mama aliacha kuwashwa. Na kusema kweli kabisa, hata mama nilihisi alikuwa amestaajabu sana, na alianza kuniogopa pale pale, kwa sababu hakuniuliza kitu chochote, bali alikuwa ananiangalia tu, na mimi nikaingia zangu ndani. Nilitulia tu mle ndani, na mara baada ya muda mfupi dada Jessica akanifuata na kisha kuniuliza, kuna kitu gani kati yako Kibibi? Kivipi tena dada? Maana mama amenisimulia kilichotokea muda mfupi uliopita, ukamwambia kwamba umeshamsamehe akaacha kuwashwa. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwako Kibibi? Hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea dada. Hata mimi mwenyewe tu nimeshangaa, na ndio maana unaona sina hata raha hapa. Mama yangu amewashwa tu, hata sijui ni kwa sababu gani. Nimeumia sana kusema kweli, hata sijui chochote ambacho kimetokea dada. Lazima tupate suluhisho Kibibi. Unakumbuka walivyomtoa Tatu majipu? Na leo umefanya kama vile vile tena kwa mama kwamba siwashwe. Sio kitu cha kawaida kabisa hiki mdogo wangu. Samahani sana dada kwa kilichotokea. Kusema kweli kabisa hata mimi mwenyewe sielewi. Na kama kuna jambo baya ambalo linaendelea kwako, usisite kumweleza mama, sawa? Kwa sababu najua kabisa huyu ndio mama yetu mzazi. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa dada. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea dada. Yaani dada Jessica alikuwa anaonyesha kunihurumia kweli kweli. Lakini kusema kweli kabisa hata mimi nilikuwa nimefanya bila kutarajia. Huku kwa mama yetu kulikuwa na mtindo wa familia nzima kukaa pamoja wakati wa chakula. Basi tulikaa pamoja na kuanza kula.
Yaani muda wote mama alikuwa ananiangalia tu mpaka namaliza kula pale, mama alikuwa anaendelea kuniangalia tu, na kisha akaniambia kwamba nibaki pale kusudi azungumze na mimi. Ni kweli kabisa nilibaki na kisha mama alizungumza. Ni kweli kabisa sio vizuri kumsema mtu wakati wa kula mwanangu, lakini kwa jinsi vile ambavyo unavyokula huo sio ulaji mzuri. Alikuwa anazungumza vile mama. Dada Jessica alisogea na kisha kuzungumza. Ni kweli kabisa mama, bora hata umfundishe. Yaani kibibi anakula kama anakimbizwa vile. Alikuwa anazungumza vile dada, na mama akaendelea kuzungumza. Unakula haraka haraka sana mwanangu. Najua kabisa kwa upande mwingine nina makosa makubwa sana ya kushindwa kuwalea mwenyewe, kwa sababu ningekuwa nimewalea mwenyewe hata msingekuwa na tabia kama hizi mlizo nazo sasa. Lakini mimi walichonifanyia jamani, hata sina hamu. Nimekosa kabisa haki ya kuwalea watoto wangu mwenyewe. Eti wamekwenda kuelelewa na mtu ambaye hana watoto kabisa. Alikuwa anazungumza pale mama. Hapo sasa dada Jessica naye alizungumza. Mama, nafikiri kwamba shangazi hakutakiwa kuwa na watoto kweli? Maana kijiji kizima pale wanajua kwamba shangazi yetu ni mchawi na watoto wake wote amewala nyama. Alikuwa anazungumza pale dada Jessica na kufanya mama ashangae kweli kweli. Jamani, kumbe wanangu mlikuwa kwenye mdomo wa simba kabisa bila mimi kujua. Ni Mungu tu amewalinda wanangu jamani, mpaka mko salama mpaka sasa. Yaani mama, sitaki tena kurudi kule kwa shangazi, mimi niseme kweli kabisa. Nilikuwa natamani kutoka zamani kabisa niweze kurudi katika mikono yako. Shangazi sio mtu mzuri kabisa yule mama. Alikuwa anazungumza pale dada Jessica. Mama alitukumbatia na huku machozi alikuwa anamtoka na kisha alizungumza. Naomba nisameheni sana wanangu kwa kuacha mwende kwenye mdomo wa mamba. Ingawa haya yote aliyataka baba yenu. Ningewapoteza watoto wangu huko nikiwa naona kabisa. Yaani kumbe wifu ndio mbaya kiasi kama hiki. Hata sikujua kabisa wanangu, lakini mwanzo si mlikuwa mnaishi kwa baba yenu? Ndio mama, mwanzo tulikuwa tunaishi kwa baba. Lakini baadaye baba alitupeleka kwa shangazi kwa sababu kuna mwanamke alikuwa anaishi naye. Wanaume ni wapuuzi sana mwanangu. Aliona kitu gani sasa kunirudisha watoto wangu mimi niishi nao? Hata mimi roho yangu iliniuma sana kusikia mpo kwa shangazi yenu, alafu kumbe ni mchawi sana. Poleni sana wanangu. Ndio hivyo mama. Yaani wale shangazi anajifisha tu na mambo yake, lakini kuna watu wanamjua vizuri kabisa kwamba ni mchawi. Poleni sana wanangu. Nafikiri hajaweza kuwajua sababu ya dawa ambazo bibi yenu alikuwa anawafanyia. Mnisamehe sana mimi mama yenu, lakini kuna siku mtaelewa hawa wanaume jinsi wanavyoweza kutufanya wajinga sisi wanawake. Alikuwa anazungumza pale mama, na huku alikuwa anaonekana kuzungumza kwa uchungu kweli kweli. Lakini mimi hakuwa na hata kimoja ambacho nilikuwa na wajibu, kwa sababu niliona walikuwa wanazungumza zungumza tu. Usiku wa leo nikiwa nimelala nilishtukia tu nilikuwa nimeshikwa mkono na kutolewa nje. Aliyekuwa amenitoa nje alikuwa ni yule mchawi ambaye tulikuwa tumekutana kwenye basi. Moja kwa moja yeye pamoja na mimi tulikuwa chini ya mti mkubwa, na huku kulikuwa na wachawi wengine. Basi alianza kunitambulisha. Jamani, huyu hapa ni mgeni katika eneo hili, anaitwa Kibibi. Yaani alivyonitambulisha vile tu kwa wenzake, tulisikia kama tetemeko fulani dogo hivi ambalo lilitokea, na hapo wote walizungumza. Kweli kabisa huyu ni malkia. Walianza kuniheshimu pale pale, na yule mchawi alizungumza. Ni kweli kabisa huyu ni malkia, kwa sababu ana nguvu za malkia, na hata huku alipotoka ni malkia wao pia. Alizungumza vile, na mara akatokea bibi mmoja na kuzungumza pia. Mnamaanisha kwamba mnataka kunipindua mimi ama? La hasha, malkia wetu. Lakini huyu ni malkia kweli kabisa, hata alipotoka huko ni malkia. Yule bibi alizungumza tena. Lakini huyu ni malkia wa huko na sio wa hapa. Mimi ndio malkia katika eneo hili. Nina uwezo wa kufanya chochote ambacho nahitaji. Alikuwa anazungumza vile yule bibi, na yule mchawi aliyenipeleka akawa ananitetea. Lakini hata huyu anaweza kufanya chochote kile ambacho anataka. Yule bibi alimtazama kwa ukali na kisha kumwambia, nyamaza we Musa.
Nyamaza mara moja. Hapo ndipo sasa nikajua kwamba yule mchawi jina lake alikuwa anaitwa Musa. Hata nilikuwa simjui kabisa jina lake alikuwa anaitwa nani, na wakati nilikuwa nimekutana naye mara tatu. Basi Musa alizungumza, sawa, hata kama tujaamua kumkaribisha kama malkia, basi tumkaribisheni kama mjumbe wa kawaida tu. Alizungumza pale Musa na yule bibi alikubali. Na mimi nikatakiwa nikae migongoni mwa wale wachawi wengine, lakini nilikataa kwa sababu nilitaka kukaa kwenye kile kiti cha wale bibi. Yaani nilikuwa nakataa kwa vitendo tu. Basi yule bibi alizungumza tena, unagoma kukaa huko si ndio? Mimi ndiye ambaye nasikilizwa na hii himaya yangu. Hauwezi kabisa kushindana na mimi. Hebu kaa huko. Alikuwa anazungumza pale yule bibi. Niliendelea kugoma kabisa hata sikukaa. Yule bibi akanishika kwa nguvu ili kusudi nikae. Hapo ndipo nilishukia kweli kweli na kutoa kelele kwa nguvu. Sauti ilitoka kubwa kweli kweli na kutetemesha. Na ghafla mvua kubwa ilianza kunyesha pale pale. Yaani pale kila mtu alitoweka kabisa kasoro mimi ambaye huyu nilikuwa na hasira sana. Niligeuka na kisha kujikuta nilikuwa ndani kitandani, lakini nilikuwa na hasira ambazo zilikuwa zimepitiliza. Nilikaa tu na mvua ilikuwa inaendelea kunyesha, na ilikuwa ni mvua kubwa sana. Ile mvua ilinyesha kama nusu saa hivi. Mara nikamwona shangazi alikuwa amekuja mbele yangu pale kitandani na kukaa na mimi. Nilimshangaa kweli kweli shangazi na kisha nikazungumza. Si watu watakuwa na sasa shangazi? Hakuna mtu yeyote anaweza kuniona. Wewe ndiye ambaye umefanya nije hapa sasa hivi kwa dharura. Na bora mimi nina nguvu za kufanya sehemu yoyote ile. Kwani mimi nimesababisha kitu gani shangazi? Hebu punguza hasira basi kibibi. Utaua watu wa bure tu. Una sasa hii mvua kubwa inaonyesha. Una mpango gani na watu hapa? Punguza hasira mwanangu, sawa? Kwani shangazi, hasira zangu ndizo ambazo zimesababisha hii mvua ama? Ndio. Kwa sababu wewe una nguvu za kimalikia, hutakiwi kabisa kukasirika hata mara moja. Una nguvu kubwa sana wewe. Punguza hasira kibibi. Sawa mama? Alikuwa anazungumza vile shangazi, na huku alikuwa anaonekana kuzungumza na mimi kwa upole sana, mpaka nikajikuta nilikuwa napunguza hasira kweli. Na kisha shangazi alizungumza, sasa lala tu mwanangu, wewe una nguvu kubwa sana. Hawakuwa wanakujua vizuri wewe ni nani, lakini kwa sasa najua kabisa kwamba amepata jibu la umalkia wako. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Ni kweli kabisa, nikajilaza pale pale na ule shangazi yangu alipotea kwenye yale mazingira, lakini nikiwa usingizini nikajiona nilikuwa na uwezo mkubwa kweli kweli, kwa sababu mara nyingine nilikuwa najihisi kama nilikuwa napaa pale pale kitandani. Yaani nilikuwa najiona kama vile nilikuwa naelea juu juu tu, mwili wangu haukuwa kitandani kabisa. Asubuhi ilipofika, dada yangu Jessica ndio alikuja kuniamsha, kwa sababu hata sikuwa na habari kabisa kama asubuhi ilikuwa imefika. We kibibi, yani ndio unalala mpaka muda kama huu jamani, mdogo wangu, hebu amka bwana. Alikuwa ananiamsha vile dada yangu Jessica. Ni kweli kabisa, niliinuka na kisha kujinyosha, na kisha dada akaniambia, yaani mvua ya ajabu sana imenyesha usiku, imeharibu mazao ya watu, na kuna watu wengine nyumba zao zote zimezuliwa paa kwa upepo wa ile mvua ya usiku. Yaani kumbe usiku kulikuwa na mvua, mimi sikuwa najua. Ndio kulikuwa na mvua. Lakini cha ajabu ni kwamba tumeona madhara yake ni makubwa sana, na maji yamejaa kila sehemu. Yaani mvua huwa hazieleweki kabisa yani. Inuka basi mdogo wangu tukanywe chai. Mama ameshatuandalia chai. Yaani anatupenda sana mama yetu. Alikuwa anazungumza vile dada. Basi ni kweli kabisa, nilitoka nje na dada ili kusudi kuelekea huko kunywa chai. Na kama kawaida tulikaa kama familia katika kula, lakini mama akaniambia, mwanangu atakuwa na wa uso jamani, hujanawa, hebu kanawe basi. Alikuwa anazungumza vile mama. Niliitikia tu, lakini sikupenda. Lakini tu sikutaka kuweka hasira, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaona madhara ya hasira zangu. Moja kwa moja nilikwenda kunawa, na wakati nanawa nikamwona yule bibi wa usiku ambaye huyu tulikuwa tunagombea cheo cha umalikia kule kwenye himaya. Na kumbe na yeye alikuwa ni jirani tu na pale ambapo tulikuwa tunakaa kwa mama. Basi mimi na yeye tukajikuta tulikuwa tunatazamana kwa muda. Mara ikasikika sauti kutoka nyuma yangu ya dada yangu Jessica akimsalimia huyu bibi. Shikamoo bibi Tunu.
Yule bibi aliitikia vizuri tu. Oh, kumbe Jessica ni wewe. Umekuwa sana siku hizi eh? Dada Jessica alikuwa anatabasamu tu na huku alikuwa anazungumza. Ndio bibi, na huyu ndio yule mdogo wangu yule. Yule bibi akaniangalia tu, lakini hakuzungumza kitu kuhusu mimi. Zaidi zaidi ni kumwambia tu dada Jessica kwamba alikuwa amekuwa. Umekuwa sana Jessica, msalimie sana mama, alizungumza bali huyu bibi na kisha aliondoka zake. Hapo sasa dada akaniuliza, ina maana kwamba Kibibi hujamuona kama yule ni mtu mzima kabisa ambaye anastahili kusalimiwa ama? Kivipi tena dada? Ulikuwa unatakiwa kumwamkia yule bibi? Namwamkia vipi sasa mtu ambaye simjui dada? Kibibi jamani, kwani una kitu gani wewe mdogo wangu? Kwani kumwamkia mtu aliyekuzidi umri mpaka wewe unamjua? Hata hivyo ni jirani yetu kabisa huyu hapa. Hakai mbali kabisa na hapa nyumbani. Na mjukuu wake anaitwa Tunu. Basi tumezoea kumuita Bibi Tunu. Basi sawa. Nilijibu tu vile. Majibu yangu hayakumfurahisha kabisa dada Jessica, ingawa bado alikuwa anaendelea kuzungumza na mimi. Mama nauliza kwamba bado naendelea kuwa na watu, twende tukale. Kwani kula lazima dada? Jamani Kibibi, mbona umekuwa kama hivyo? Ama utakuwa umeshamkumbuka shangazi? Hebu sikia basi Kibibi, utarudi mwenyewe kwa shangazi, mimi siendi popote pale. Alikuwa anazungumza pale dada Jessica na kisha akaondoka zake na mimi nikawa namfuata nyuma. Muda huu nilikuwa nimekaa tu na tafakari kwamba je, ni kweli nibaki na dada pale kwa mama yetu ama nirudi kwa shangazi? Lakini kule kwa shangazi nitaishi peke yangu tu na nitakosa kabisa furaha. Nikawa na tafakari kweli kweli nifanye kitu gani. Baada ya muda kidogo alikuja mjomba wangu pale na kisha kukaa karibu na mimi na kisha akaniuliza, hivi Dabi ulimaliza shule? Mjomba, mimi siitwi Dabi, naitwa Kibibi. He, Kibibi? Nani amekupatia jina kama hilo? Nilipewa mtaani tu na kisha likabadilishwa na kuwa jina langu rasmi kabisa. Na shule umesoma na jina gani? Nilikuwa natumia Dabi, lakini ni huko huko shule ambako ndiko alianza kuniita Kibibi na mwisho wa siku jina limekuwa kubwa. Lakini unavyoona kati ya Dabi na Kibibi lipi jina zuri mwanangu? Mimi naona kwamba Kibibi ndio jina zuri zaidi mjomba. Hili la Dabi halina maana kabisa kwangu. Haya niambie, Kibibi maana yake nini? Sijajua maana yake ni nini, lakini najua tu kwamba lina maana kubwa tu. Na ni jina zuri sana lenye maana nzuri. Majina yote mjomba wangu huwa yana maana nzuri, lakini sasa inategemea aliyekupatia hiyo jina alikuwa na maana gani. Unaweza kupachikwa jina la utani na ukafurahia wewe na kucheka wakati wanakuita, lakini huyu aliyokupachika hilo jina la utani alikuwa na maana gani? Kuna watu katika maisha hawawezi kuendelea kwa sababu ya majina ya utani tu. Utashangaa watu wameamua kukutania kukuita choka mbaya. Unaweza ukachekelea wewe kuitwa hivyo, lakini aliyokupatia jina alikuwa na maana gani? Unaweza kujikuta maisha yako yote unakuwa choka mbaya tu. Kwa hivyo nakuja kwa upande wako, jina la Dabi ulipewa na marehemu bibi yako. Alikupatia kwa upendo mkubwa sana, kwa sababu tulikuombea sana uzaliwe salama, licha ya misukosuko mingi ambayo mamako alipata katika ujauzito wako. Kwa hivyo sasa bibi alitoa jina hilo kwa upendo kabisa. Je, huyu aliyekupatia jina la Kibibi alikuwa anakupenda? Na alikuwa anahitaji kitu gani kutokea kwako? Na jina hilo alisema kwamba linamaanisha kitu gani? Inatakiwa kuwa makini sana mjomba wangu, sawa? Kama alikuwa anakupenda basi sawa. Kama alikupatia jina kwa upendo tu basi sawa. Alikuwa anazungumza pale mjomba. Nikamwangalia kweli kweli mjomba na kisha kumwambia. Kwanza tu alianza kunitania na kuniita Kibibi. Mwisho wa siku mtaa mzima ukanitambua kwa jina hilo la Kibibi. Alafu shangazi akaja kusema kwamba ndio litakuwa ni jina langu rasmi kabisa. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba kanipatia kwa upendo tu. Sawa. Kwa sasa ulimaliza elimu yako ya msingi, sio? Ndio mjomba, mimi nilishamaliza. Sawa, sasa mimi mjomba wako siishi hapa kijijini. Nimekuja tu kwa sababu ya msiba wa mama. Kwa hivyo unaishi wapi we mjomba? Mimi naishi mjini huko. Nipo kwenye miji ya watu huko mjini. Alikuwa anazungumza pale mjomba, nikafikiria kidogo na kisha kuzungumza.
Hata mimi natamani sana kwenda mjini mjomba. Sawa, hakuna shida kabisa, nitazungumza na dada naamini atakubali tu. Alikuwa anazungumza vile mjomba. Tangia hapo nilianza kuzungumza na mjomba kuhusu uzuri wa mjini na maisha ya mjini jinsi yalivyo. Usiku wa siku ya leo nililala tu vizuri na wala sikuwa nataka kwenda kwenye vile vikao vya uchawi. Lakini vile vikao ilikuwa haina kutaka ama kutokutaka. Ili mradi wewe ni mchawi, basi unajikuta tu kuna kitu ambacho kinakuvuta uelekee huko. Kwa hivyo hata mimi nilijishangaa sana kuona kwamba nilikuwa chini ya ule mti mkubwa na kisha kuna mmoja alikuwa anazungumza. Jamani, naombeni sana yasifanyike marumbano kama ya jana. Na waombeni jambo moja. Kuna ndugu yangu anahitaji leo tukapiga ngoma kwenye nyumba yake na tufanye chochote ambacho tunahitaji. Alikuwa anazungumza vile mmoja. Yule bibi akamuuliza swali. Amekufanya kitu gani huyo mtu? Leo alipika pilau halafu mimi hakunikaribisha. Alizungumza vile. Basi pale pale tukashikana mikono na kujikuta kwenye nyumba hiyo ya huyo mtu. Walianza kupiga ngoma na milango ilifunguka, tukapita mlangoni. Tulikaa kwenye hiyo nyumba na huku ngoma zilikuwa zinaendelea tu kupigwa. Wengine walikuwa wanacheza na wengine walikuwa wanapiga ngoma. Yaani mimi nilikuwa nashangaa tu vitu vingi kwa sababu bado nilikuwa ni mgeni katika mambo kama haya. Yaani kisa mtu amepika pilau na hajamkaribisha jirani, ndio wachawi wamekuja kumsumbua kama hivi. Mara baada ya kupiga ngoma sasa kwa muda mrefu, kisha mtu mmoja mmoja alikuwa anatolewa chumbani na pale tunawakalia, wengine tulikuwa tunawakanyaga juu juu, yani basi mradi kuwasumbua tu. Tulifanya yale mambo kama masaa mawili mazima, na kisha mwingine alizungumza. Jamani, kwani tunataka tumalizie siku nzima hapa? Kuna mambo mengine mengi tu ya kufanya pia. Alikuwa anazungumza vile na yule bibi akadakia. Asha tumkomeshe tu ndugu yake huyo, kwa sababu hata mimi alishawahi kuninyima maziwa huyo. Basi wote walicheka na kisha ziliendelea kufanyika mbwembwe nyingi kweli kweli. Nilipogeuka nikajikuta nilikuwa nimerejea tena kitandani. Yale mambo yaliyofanyika leo yalikuwa ni mageni kabisa kwangu, kwa sababu hata kule nilisema tu kwamba wakatese watu, lakini mimi sikwenda. Kwa hivyo leo ndio nilikuwa nimeshuhudia. Kama ilivyokuwa kawaida, dada yangu alikuja kuniamsha asubuhi na huku alikuwa anasema kwamba tukawasaidia wageni kuchota maji. Yaani sisi tupo tu tumekaa mdogo wangu, lakini sio vizuri kabisa. Lazima tuonyeshe kwamba na sisi tunafanya kazi. Twende tukawasaidia watu kuchota maji. Alikuwa anazungumza vile dada. Ni kweli kabisa niliinuka, ingawa kiukweli kabisa hata sikuwa nahitaji kubeba hayo maji wala nini. Nikatoka na dada pale nyumbani kuelekea kwenye kisima cha maji, na njiani tulikutana na mdada alikuwa anakwenda kuchota maji pia. Huyu mdada alisimama na kisha kusalimiana na dada yangu Jessica. Oh jamani Jessica, siku nyingi kweli sijakuona. Unajua ni bibi ndio ameniambia kwamba umerudi. Nikasema kwamba leo nikimaliza kazi tu lazima kuja kuwasalimia. Nina mambo mengi sana kuzungumza nawe Jessica. Alikuwa anazungumza vile huyo bidada. Naona sasa tumekuwa ni wadada wakubwa sana Tunu. Ndo hapo sasa Jessica, tunasubiri kuolewa tu mwenzangu. We, kwani ushapata mchumba? Ndio, nimeshapata mchumba. Baada ya miezi kama miwili nitakuwa mke wa mtu tayari. Da, hongera sana kusema kweli Tunu. Alikuwa anazungumza vile Jessica na huyo rafiki yake wa kuitwa Tunu. Moja kwa moja tulielekea kisimani, lakini nikasema kwamba huyu Tunu ndio atabeba maji kwa niaba yangu mimi. Nikamwangalia vizuri na kisha naye akaniangalia. Hapo sasa nikawa nishamaliza kila kitu na kukaa kule kule kisimani. Nilikuwa namsubiri amalize kuchota tu. Nilikaa nikiwa namwangalia akiwa anakuja na dada Jessica na kisha kuondoka. Na kisha mara ya mwisho ndio niliondoka na mimi na dada kurejea nyumbani. Basi mama alitusifia kweli kweli kwa kuchota kule maji vizuri. Da, nyie wanangu kweli jamani, mpaka raha. Nimependa sana kwa kweli kwa vile ambavyo mlivyo wachapa kazi wazuri. Alizungumza pale mama na kisha kuniangalia mimi na kuzungumza. Kweli kabisa mwanangu, umekuwa vizuri. Yaani mpaka unajaza pipa zima la maji. Umekuwa mwanangu. Yaani umekuwa ni mtoto mzuri mpaka raha. Alikuwa anazungumza pale mama. Nilitabasamu tu kwa sababu nilikuwa najua ukweli wote wa kile ambacho nilikuwa nimefanya. Ilipofika mida ya jioni kabisa, yule Tunu alikuja nyumbani kwetu.
Na hapo sasa alikaa na dadangu kwenye mkeka kuzungumza naye, na mimi nilikwenda karibu yao kuwasikiliza kile ambacho alikuwa anazungumza. Nilikuwa najua labda ungekuja mchana tu, unajua eh? Hapana, nisingeweza kuja mwenzangu. Nilichoka sana unajua, kwa hivyo nikapumzika kidogo, ndio maana nimekuja sasa hivi jioni jioni. Kwanza habari za siku Jessica, maana siku nyingi kweli kweli hatujaonana. Habari nzuri tu Tunu, lakini umechoka, umechota ndoo ngapi leo jamani? Ama ulikuwa na kazi nyingine zaidi ya maji? Hapana, nilikuwa nachota maji tu basi, ndio imenichosha hiyo kazi tu. Alafu nafikiri nimebeba ndoo nyingi basi, hata nashangaa huu uchovu sijui umetokea wapi. Pole sana rafiki yangu. Lakini kuna mambo ya ajabu sana siku hizi unajua eh. Kuna jirani zetu hapo leo nyumba nzima wameamka wamechoka balaa. Yaani kila mtu analalamika kwamba amechoka, amechoka, mwili unamuuma, mwili unamuuma tu. Du. Itakuwa ni kwa sababu gani sasa? Nahisi wachawi watakuwa wamewachezea mchezo mchafu. Inawezekana eh? Na kumbe mpaka huko kuna wanga jamani. Ndio Jessica. Nasikia ni wengi kweli kweli. Yaani siwapendi wachawi mimi balaa. Alikuwa anazungumza pale Tunu. Nikamwangalia vizuri huyo Tunu, vile ambavyo alikuwa anazungumza habari za uchawi. Na wakati bibi yake alikuwa ni mchawi mkubwa tu na alikuwa ni maarufu tu. Nilitikisa kichwa tu kwa kusikitika mpaka dada akaniuliza, vipi tena, mbona unasikitika kibibi? Anasikitika tu kuhusu hao wachawi. Kwa nini wafanyia watu kama hivyo jamani? Siku zote wachawi hawana akili kabisa mdogo wangu. Yaani hawalali usiku, kazi kuwatesa wenzao tu, hawapati hata faida yoyote. Alikuwa anazungumza vile dada Jessica, na Tunu naye akamalizia kuzungumza. Wana wivu akijenga tu wachawi siku zote. Wameona kwamba ile familia inajiweza kidogo kiuchumi, basi wameenda kuwachawia tu ili kusudi waridhike. Alikuwa anazungumza vile Tunu. Yaani huyo Tunu angejua wivu wa kijinga ambao anao bibi yake, basi asingekuwa anajilalamisha kama hivi pale. Kwa sababu hata bibi yake alipoona kwamba amenyimwa maziwa tu, ndo kisa cha kuwatesa ile familia. Usiku ulipofika napo sikuwa nahitaji kabisa kuenda pale, lakini tayari nilishtuka niko pale chini ya mti mkubwa, na kisha yule bibi alizungumza. Mnajua ile nyumba ya mama Jessica imetusumbua sana ile, lakini kwa sababu binti yake naye ni mchawi itakuwa rahisi sana kuingia kwenye ile nyumba. Na mmoja akazungumza, mnajua kabisa kwamba ile nyumba ya mama Jessica imetusumbua sana kuingia ile, lakini kwa sasa binti yake naye ni mchawi, kwa hivyo itakuwa ni rahisi sana kwetu kuingia kwenye ile nyumba. Alikuwa anazungumza vile huyo bibi, na kisha mwingine akadakia, ni wakati wetu sasa kwenda pale na kujua ni kitu gani huwa kinatuzuia kuingia kwenye ile nyumba. Basi wote walikubaliana pale kwamba waende kutesa watu wa nyumbani kwetu pale, na mimi sikubisha kwa sababu hata mimi sikujua kabisa kama nyumba yetu ilikuwa inawasumbua ama vipi. Moja kwa moja tulishika na mikono na kisha kujikuta wote tuko mle ndani na kuanza kuwatesa watu. Lakini niliwaomba sana dadangu Jessica nimtese mimi mwenyewe, kwa sababu nilikuwa naona watamuumiza, alafu nilikuwa nampenda sana dadangu. Lakini bibi Tunu akazungumza, hapana, wewe umemtesa sana mjukuu wangu huyo leo. Unadhani kwamba mimi sijui ulimtesa kwa kumchotesha maji mchana kutwa? Alikuwa anazungumza vile bibi Tunu. Hapa ndipo sasa niligundua kwamba kumbe huyu bibi alikuwa amechagua nyumba yetu ili kusudi kulipiza kisasi, lakini sikutaka kufanya hasira kwa sababu shangazi alikuwa ameshanikataza juu ya swala zima la kufanya hasira. Wale wachawi sasa walisogea kwenye chumba cha mama kusudi waingie ndani, lakini walishindwa kabisa kwa sababu kila ambaye alikuwa anasogea alikuwa anaanguka chini. Kwa hivyo kuishia tu kutesa wengine na kuondoka, lakini walikuwa wanashindwa kabisa kumtesa mama. Lakini roho yangu ilikuwa inaniuma kweli kweli kwa kitendo cha dadangu Jessica kuteswa, kwa sababu mimi binafsi sikuwa nahitaji ateswe kabisa. Asubuhi na mapema ilipofika, ni mimi ambaye ndio nilikuwa nimeamka mapema zaidi kabla ya wote, na nilipotoka nilimuona mama alikuwa anafagia uwanja. Lakini sasa nikajiuliza sana kwa nini walikuwa wameshindwa kuingia kwenye chumba cha mama yangu na kumtesa. Nilikuwa natamani kumfuata na kisha kumuuliza, lakini sasa nikawa najiuliza maswali kwamba nitaanzia wapi kumuuliza. Nilitafakari kidogo na kisha kumfuata. Nilimsalimia pale na kisha kumuuliza, Mama, kwani kabla ya kulala huwa unafanya kitu gani? Ni kwa nini unauliza maswali kama hayo mwanangu? Nimekuuliza tu mama, wala sio kwa ubaya. Yaani bibi yenu alikuwa ndio msingi mkubwa sana kwetu pamoja na familia yetu yote wanangu. Sasa tangu alipofariki dunia nimekosa kabisa matumaini na amani katika moyo wangu kabisa. Kuna mtu alikuja kuniambia nijipatie moyo nianze kuomba. Mimi sijui kabisa kuomba mwanangu, kwa sababu hata kwenye ibada kwenyewe huwa naenda kwa nadra sana. Lakini mara nyingi siku hizi kabla ya kulala huwa naomba kwanza ulinzi wa Mungu, namuomba sana Mungu anilinde ndipo nalala. Alikuwa anazungumza vile mama. Nilimwangalia tu mama kwa muda na kisha nikamuuliza swali. Una uhakika sasa mama huwa anakulinda kweli mara baada ya kusali? Na ndio maana tangu ni wanafanya hivyo hakuna baya lolote ambalo limeshawahi kunipata mwanangu. Mama, ni kweli kabisa na ulinzi wa Mungu ama ni ulinzi wa dawa ambazo bibi aliziacha? Ni kweli kabisa mwanangu, bibi yenu alikuwa na dawa sana, na alipokuwepo dawa zake zilikuwa zinatusaidia sana sote. Lakini kwa sasa amefariki dunia na hakuna chochote ambacho kinaweza kutusaidia zaidi ya ulinzi wa Mungu tu basi. Alikuwa anazungumza vile mama na kunifanya nigune tu. Na mbona wanaguna kama hivyo mwanangu? Mimi sina uhakika kabisa kama na ulinzi wa Mungu kama ambavyo nasema mama. Sijui kwa nini sina uhakika, lakini sina uhakika tu basi. Ngoja kwanza, baadaye nitakwambia kitu. Nilizungumza vile kisha niliondoka zangu na kumwacha mama pale alikuwa anaendelea kufagia, na huku alikuwa anajiuliza maswali mengi kwamba ni kwa nini nilikuwa nimezungumza kama vile. Jioni ya siku ya leo mama aliniita, na kumbe alikuwa ameshaongea na mjomba kuhusu swala la mimi kwenda kukaa na mjomba kule mjini. Basi alikaa na kuanza kuniambia, mwanangu, mjomba wako ameniambia kwamba unataka kwenda naye mjini, na mimi nimeona kwamba ni sawa kama utaenda kukaa na mjomba wako huko mjini. Alikuwa anazungumza vile mama. Nilimwangalia kwa muda mama na kisha nikamuuliza swali, na mbona umekubali haraka haraka kama hivyo mama, kuna kitu gani? Sasa ulikuwa unataka nikatae mwanangu? Kwenda kwa mjomba wako mjini na kurejea kwa shangazi yako kijijini, kupi ni bora sasa? Alikuwa anauliza pale swali mama. Nikajifikiria kwa muda kidogo, kwa sababu kwa shangazi nilikuwa natakiwa kurejea ili kusudi nijifunze mambo mengi zaidi ya uchawi. Lakini kwa mjomba mjini ilikuwa ni nafasi pekee ya mimi kwenda kujionea mji. Basi nikamjibu mama, basi nitakwenda kukaa na mjomba mama mjini, kwa sababu natamani sana kuona mji. Hayo ndio maneno sasa mwanangu, hapo umeamua vizuri kabisa. Alikuwa anazungumza pale mama. Basi nilivyoachana na mama pale, moja kwa moja nilielekea kwa dada Jessica na kisha kumuuliza, dada Jessica, mimi nitaenda mjini kwa mjomba, sasa itakuwaje kuhusu wewe? Mimi nabaki tu hapa na mama, wala hakuna shida. Ni kwa nini unaonekana kwamba kufurahia kubaki hapa na mama dada? Nafurahia kwa sababu sitaki tena kurudi kule kwa shangazi. Anakupenda sana wewe, anaweza hata kukutoa kafara yule. Du, kumbe mtu anaweza kutoa kafara watu anawapenda eh? Ndio maana yake mdogo wangu. Wachawi siku zote hawanaga akili kabisa mdogo wangu. Yule shangazi amewatafuna watoto wake wote bila hata huruma. Yaani wachawi siku zote wanakuaga na akili mbovu kabisa. Na kumbe wachawi ni wabaya sana dada eh? Kabisa. Na uchawi siku zote hawanaga faida mdogo wangu. Ngoja niende kwa mama mimi. Alizungumza pale dada Jessica na kisha kuondoka, na mimi nikamfuata nyuma nyuma mpaka huko kwa mama. Na dada akamwambia mama, jamani mama, basi naomba tu na mimi unipake dawa. Unajua mama, humu ndani leo tumechezewa sana mchezo na wachawi, kiasi kwamba wote tumeamka tuko hoi kabisa mama. Alikuwa anazungumza vile dada Jessica. Mama akaniangalia mimi kwa muda na kisha akamjibu dada, hakuna dawa yoyote ambayo mimi nimepaka mwanangu, lakini ni maombi tu niliyosali usiku kabla ya kulala ndio amenisaidia. Kivipi tena mama? Nilimuomba Mungu ulinzi, basi kanilinda kweli na kuniondolea hizo balaa zote za wachawi. Na ndivyo ambavyo nafanya siku zote. Kwa sasa itakuwaje mama kwa sisi wengine? Dada Jessica alikuwa anamuuliza vile mama. Nikamwona mama kama kuna maneno alikuwa anataka kuzungumza, lakini alikuwa na sita kwa sababu yangu mimi.
Basi mimi ikabidi niondoke pale, lakini nilipozunguka nyuma ya nyumba kuna paka nilimwona alikuwa anapita. Na kisha nikajisemea, natamani niingie ndani na ule paka ili kusudi nikasikilize wanavyozungumza huko ndani. Maana inaonyesha kwamba wanataka kuzungumza jambo ambalo mimi sitakiwi kabisa kulisikia. Nilikuwa nawaza vile tu na kisha nikamwangalia huyu paka. Ghafla nikajikuta tu tayari nipo kwenye umbo la paka na kisha kusogea pale ambapo mama na dada walikuwa wanazungumza, ambapo dada alikuwa anamuuliza mama, sasa mbona ulikuwa na sita kuniambia mama? Mwenzangu huyo mdogo wako hata simuelewi kabisa kwa sasa. Yaani kutoka mmekuja simuelewi kabisa mdogo wako. Sijui hata shangazi yenu kamfanya kitu gani. Ndio maana hata maneno mengine naogopa kuzungumza mbele yake. Mama, kwani wewe unahisi kwamba amekuaje? Nahisi kama ana tabia fulani za kishirikina hivi. Simuelewi kabisa. Lakini mwache kwanza aende kukaa na mjomba wake huko mjini. Na mimi nitakwenda mjini na kisha nitajua jinsi gani tunaweza kumrudisha kwenye mstari. Alikuwa anazungumza pale mama na kisha akamwangalia wale paka. Alafu hapa kama mimi wasiwapende kabisa kama nini yani. Ona sasa linavyotuangalia. Mwache tu mama, hao ni viumbe wa Mungu najua. Alikuwa anazungumza vile dada Jessica. Walimaliza kuzungumza pale na mimi nikarejea kwenye umbo langu, lakini pale nilikuwa nimeshapata jibu kwamba mama alikuwa ameanza kuwa na mashaka na mimi. Lakini sasa nilikuwa nimeshaamua kuwa lazima niende na mjomba huko mjini ili kusudi nijue mbivu na mbichi huko huko mjini. Sikuwa na wasiwasi wowote kabisa kwamba mama alikuwa amenishtukia ama ni kitu gani. Usiku wa leo nikiwa nimelala, nilihisi mtu alikuwa ananigusa mgongo. Nikaamka na kisha kukaa na kukuta alikuwa ni shangazi. Ikabidi nimuulize shangazi alikuwa amefuata kitu gani. Nimekuja kukuonya kibibi kwamba usithubutu kwenda kwenye safari yako ya mjini. Lakini shangazi, mimi nahitaji kujua mjini kuna kitu gani. Utakwenda wakati mwingine, maana bado kafara yetu ya uchawi hatujaimaliza. Nitakuja tuimalizie shangazi, usiwe mbishi kama hivyo kibibi. Ni lazima kumaliza kwanza kabisa kafara ya uchawi kabla ya kwenda kwenye miji mikubwa. Inuka twende. Tunaelekea wapi sasa bibi? Tunarudi nyumbani kwangu, kwa sababu kesho ndio safari. Hawajakwambia kwamba kesho ni safari kwa sababu wanataka kukustukiza tu. Sasa nataka mapema kabisa asubuhi wasikukute hapa. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Nilishakuguna tu, lakini hapo nilikuwa nimeshainuka kitandani na kutaka kutoka nje. Mara nikashikwa mkono na dadangu Jessica, na huku alikuwa anauliza kwamba nilikuwa nakwenda wapi. Unakwenda wapi tena usiku Dabi? Nilimwangalia dada Jessica bila kumjibu kitu na kisha nikarejea kitandani kulala. Dada Jessica akanisogelea na kisha kunishtua, lakini sikuamka. Ingawa nilikuwa namsikia vizuri kabisa vile ambavyo alikuwa ananiita. Umeanza tena zile ndoto zako mbaya za kutembea tembea usiku mkubwa Dabi, sio? Inabidi asubuhi ikifika nimueleze mama kuhusu ile jambo. Alikuwa anazungumza vile dada Jessica, lakini bado sikuwa namjibu kabisa, na wala sikumbuki kabisa ni kitu gani ambacho kilifuata pale, kwa sababu sikufuatwa tena na shangazi, na wala sikumbuki kabisa kwamba dadangu alilala ama ilikuwaje. Asubuhi ilipofika nilipatwa na usingizi zaidi, lakini usingizi ule uliambatana na ndoto ambayo nilijikuta nilikuwa na shangazi, ambapo shangazi alikuwa ananiambia, sitaki kabisa uondoke kibibi, bado hujakomaa wewe, bado ni mchanga sana. Wanaona sasa umeitwa Dabi na ukashindwa kabisa kufanya chochote kile. Sikubali kabisa kuona unaondoka wakati hujaiva vizuri. Nimefanya kitu kibaya sana na itabidi ukubaliane nacho tu. Ni kitu gani ambacho nasema kwamba umefanya shangazi? Pole sana kibibi, lakini imenibidi kufanya kama hivi. Sikuwa na namna yote ya kufanya na sina jinsi. Sijaweza kujizuia kwa hili. Limeniuma sana hata mimi, lakini ndio hivyo, limeshafanyika tayari. Alikuwa anazungumza vile shangazi na kisha aliondoka. Nilibaki nilikuwa na shangaa tu na kujiuliza kwenye hiyo ndoto kwamba shangazi alikuwa amefanya kitu gani. Mara nikamsikia dada Jessica alikuwa ananiamsha. Dabi, Dabi amka. Dabi. Ni kweli kabisa niliamka na kukaa na huko nilikuwa namwangalia. Amka basi ujiandae, kwa sababu leo ndio safari ya kuelekea mjini kwa mjomba.
Mbona hamkuniambia kabla kwamba leo ndio anasafiri? Kwani hutaki kwenda mjini ama? Nataka ndio kwenda mjini. Basi inuka ujiandae kwa ajili ya safari. Tayari mjomba anakusubiria nje. Alikuwa anazungumza pale dada Jessica. Ni kweli kabisa ilibidi niinuke tu ili kusudi nianze kujiandaa, kwa sababu kimsingi nilikuwa natamani sana kuelekea mjini. Basi nilipomaliza kujiandaa nilikwenda mahali ambapo alikuwa amekaa mjomba pamoja na mama wanazungumza. Basi nikasema kwamba nilikuwa nimeshajiandaa. Hapo mama sasa alianza kututakia safari njema. Nawatakia ni safari njema jamani. Lakini nafikiri kwamba mara baada ya wiki moja kupita na mimi nitakuja huko mjini. Alikuwa anazungumza pale mama. Wakati tunaendelea tu kuzungumza, mara kuna mtu alifika pale kwa mama na kusalimiana naye, na kisha akazungumza na mama. Samahani sana jamani, lakini kuna habari mbaya. Mama alishtuka kweli kweli mara baada ya kuambia kwamba eti kulikuwa na habari mbaya. Ilibidi aulize vizuri ilikuwa ni habari gani. Habari gani tena hiyo ambayo unasema kwamba ni mbaya? Kwa bahati mbaya ni kwamba Simon amefariki dunia. Mama alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia vile. Simon yupi ambaye amefariki dunia? Simon ni baba wa watoto wako, alizungumza pale huyu mtu. Mama akajikuta alikuwa anakaa chini kabisa na kutambaliza miguu yake na huku alikuwa analia. Baba Jessica amekufa. Sielewi kabisa baba Jessica kivipi hapana, haiwezekani kabisa. Haiwezekani kabisa. Poleni sana mama Jessica. Lakini hiyo ndio habari ambayo nimeleta. Nasikia alikuwa amelala na wamemkuta tu asubuhi amefariki dunia. Alikuwa anazungumza pale yule mtu. Na kusema kweli kabisa mama alihisi kuchanganyikiwa kabisa. Nilikuwa ni kama mtu ambaye nilikuwa sielewi kitu, kwa sababu mimi muda wote nilikuwa nimetoa macho tu mpaka pale dadangu Jessica alipofika na kumuuliza mama kwamba kuna kitu gani. Na hapo ndipo mama alipomwambia kwamba baba yetu alikuwa amefariki dunia. Yaani nikahisi kama nilikuwa nimepagawa vile. Yaani afe mtu mwingine lakini sio baba yangu mimi. Nikajikuta nilikuwa nimezungumza vile kwa nguvu kabisa. Nilikuwa nimeshikwa na uchungu usiokuwa na maelezo kabisa. Nikaanza kutawaliwa na kilio tu. Sikuwa najielewa kabisa kusema kweli. Niliondoka pale nyumbani na kwenda sehemu za mtoni, na huko nilikuwa natiririkwa na machozi machoni, kwa sababu nilikuwa nahisi nimechanganyikiwa kweli mara baada ya kusikia baba alikuwa amefariki. Yaani kweli kabisa babangu afe kama hivi? Nilikaa karibu na mto na huko nilikuwa nalia kweli kweli. Ni kwa nini lakini baba umekufa? Mbona ulikuwa unanipenda sana baba, ama kwa vile nimetaka kwenda mjini bila ruhusa yako? Ni kwa nini umeondoka baba? Lakini hata kama ningesafiri kuelekea mjini baba, nisingekusahau kabisa baba yangu, kwa sababu nakupenda sana. Nilikuwa nalia vile kwa uchungu kweli kweli. Mara pembeni yangu nilihisi kuna mtu alikuwa amekaa. Niligeuka na kumkuta Musa yule ambaye alikuwa ni mchawi. Pole sana kwa msiba kibibi. Siku zote wachawi huwa tunakuwa na huzuni na uchungu mara nyingi mbele za macho ya watu. Lakini uchungu wetu siku zote huwa unakuwa ni wa kuigiza tu. Lakini sio wa namna hiyo, hasa kwa kifo cha babako ambacho kitakuwa ushindi na nguvu kubwa zaidi. Alikuwa anazungumza pale Musa. Nilimwangalia sana na kisha nikamuuliza, unaongelea kitu gani Musa? Unamwongelea baba yangu mimi au? Yaani baba yangu mimi afe ili kusudi mimi nipate nguvu zaidi? Hapana, siko tayari kabisa kwa hilo. Ni bora hata mimi nife kwa sababu sina umuhimu kabisa wa maisha kwenye hii dunia. Nilikuwa nazungumza pale kisha niliinuka na kutaka kwenda kujitupa mtoni, lakini Musa akanidaka na kuniambia, bado una safari ndefu sana kibibi. Usipaniki wala kupata hasira. Najua kwamba inauma sana, lakini hii ni sehemu ya maisha na haiwezi kabisa kuepukika. Naomba tuende kwenu. Alikuwa anazungumza pale Musa. Bado kusema kweli kabisa nilikuwa nalia mno. Akanishika mkono na kisha kuongozana na mimi mpaka nyumbani ambako mama yangu alikuwa bado analia tu. Akamfuata mama na kisha kumwambia, mtoto wako nimemkuta anataka kujirusha mtoni ili kusudi afe. Anasema kwamba naye anataka kufa kama alivyokufa baba yake. Alikuwa anazungumza pale Musa. Mama alionekana kushikwa na uchungu zaidi. Akanishika mkono na kisha kuniambia, Ni kwa nini lakini mwanangu anataka kuniwekea kidonda juu ya kidonda tena? Tafadhali sana mwanangu, usifanye kama hivyo na kuomba. Tunajiandaa muda huu kwa ajili ya kurejea kijijini kwa babako ili kusudi tukawahi hata mazishi. Usifanye hasira mwanangu, sawa? Ni kazi ya Mungu hii, haina makosa siku zote. Alikuwa anazungumza vile mama. Nilimwangalia tu mama na kujikuta nilikuwa natokwa na machozi. Yaani mama anasema kwamba kifo cha baba ni kazi ya Mungu, wakati wale wajinga wachawi walikuwa wameshafanya mambo yao kwa baba yangu mimi. Nilikuwa nalia kwa hasira kweli kweli. Mara baada ya muda kidogo tulianza safari ya kuelekea huko kijijini kwa baba yangu kwa ajili ya mazishi. Kwa hivyo ile safari ya kwenda mjini na mjomba iliahirishwa, bali sasa tulishika safari ya kuelekea kwenye msiba wa baba yangu. Tulisafiri mimi, mama, dada Jessica, mjomba pamoja na jirani yetu mmoja, bila kumsahau Musa pia alisafiri pamoja na sisi. Sikujua kabisa ni kwa nini alikuwa ameamua kwenda pamoja na sisi, lakini sikumuuliza sababu. Nilikuwa na machungu sana na kifo cha baba yangu. Je, ni kitu gani ambacho kiliendelea? Na tunajua kabisa kwamba shangazi yake na Kibibi ndiye amemuua babake na Kibibi ili asielekee mjini kwa mjomba. Ni kitu gani ambacho kitaendelea? Na tunajua kabisa kwamba Kibibi anajua wachawi ndio amemuua baba yake. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3. Simulizi inaitwa Kafara ya Uchawi. Mimi naitwa Felix Mwenda.